Uweke mguu moja mbele. Mguu moja mbele. Tuendelee kidogo tu. Mguu moja mbele, alafu unafanya hivi. Unagongesha kidogo. Ashika makofi tena. Weka nguvu kidogo twende. Watoto sisikii nguvu. Watoto twende. Weka nguvu. Ae mwikululi banga haleluya.
Mlikulu haleluya, mlikulu haleluya, haleluya, haleluya.
Che. Igoro tokaina haleluya. Igoro tokaina haleluya. Igoro tokaina haleluya. Haleluya, haleluya. Igoro tokaina haleluya.
Igoro tokaina haleluya, igoro tokaina haleluya, haleluya.
Kila mtu. Twende na sasa. Che. Ate igoro tokaina haleluya.
Igoro tokaina haleluya, igoro tokaina haleluya, haleluya, haleluya.
Igoro. And so we must praise thee.
We praise him in an African way.
And so we must praise thee.
We praise him in an African way.
Na tumalizie kama tuseme nendakwatie Ngai wakwa, nendakwatie tata.
Ninakupatia Ngai wakwa, ninakupatia tata.
Ate nendakwatie Ngai wakwa, nendakwatie tata.
Ninakupatia Ngai wakwa, ninakupatia tata.
Kila mtu cheza kama kwa tuone. Cheza kama kidogo. Ate nendakwatie Ngai wakwa, nendakwatie tata.
Ninakupatia Ngai wakwa, ninakupatia tata.
Ate nendakwatie Ngai wakwa, nendakwatie tata.
Ninakupatia Ngai wakwa, ninakupatia tata.
Kila mtu tata. Kila mtu. Ate nendakwatie Ngai wakwa, nendakwatie tata.
Ninakupatia Ngai wakwa, ninakupatia tata.
Ate tata tata.
Tata, tata.
Ate tata tata.
Tata, tata.
Ah, tata tata.
Tata, tata.
Oh, tata tata.
Tata, tata.
So we must praise thee.
Praise him in an African way.
Pigia Bwana shangwe na vigelegele. Shangilia Bwana, you can do better than that. Pigia Bwana shangwe. Amen, amen.
Haleluya. Nataka kuamini tumesifu Mungu kutoka kilindini cha mioyo yetu, hata ingawa wakati mimi naongoza nawaambianga wamama lazima watokee hapa ku praise. So hiyo ni challenge. Mkiona tu naongoza, msigoje niwaite. Next time nitawaita kwa majina. Wamama wenye huwa wanaongoza kwa praises, mna join the other group. Hiyo ni challenge nimeona. Sijui kwa nini siku hizi mmedidimia katika kusifu Mungu ama kuongoza katika sifa. Inafaa tutumikie Mungu wakati unaofaa na hata wakati ambao haufai. Ni Paulo alikuwa anasema hivyo. Kwa hivyo watoto wetu, naona mmejiandaa, ni wakati wenu muweze kuingia hata kusifu Mungu mbele yetu. Haya, watoto wetu mjipange vizuri na msipige kelele, muingie kusifu Mungu. Haya, pia kama kuna wageni, mko karibu sana katika dhehebu hili, tunaitwa CCI Nyacaba, na mko karibu sana katika ibada ya leo na hata siku zijazo. Mungu awabariki. Watoto wetu, ni wakati wenu.
Jiandaa, wako na mchezo wa kuigiza. Amen. Tuwapigie makofi mazuri. Hizi vitu mnaona wakifanya, hata ingawa haiko kwa maandiko, watoto hawawezi kuwa vizuri, hawawezi kuwa complete bila michezo ya aina ile. Na kuna mtoto sasa hapo atapata talenti yake kupitia kwa yale mambo wanafanya. Sijui kama tuko na B wako. Haya ni wakati wenu na muweze kuokoa wakati. Haya, mchunge kamera.
Bwana asifiwe. Okay. Tunaimba wimbo ambao unaitwa Savior, He Can Move a Mountain. Na this Friday yenye inakuja ndio tunaingia kwa mashindano. Kama uko hapo na uko free, you can come tupate hapa tukishindana. Na Mungu atakubariki kama tutashinda, utushangilie kama tutashindwa, bado Mungu ataendelea kuwa Mungu. Okay. Savior, He can move a mountain. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Savior, Savior can move a mountain. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, all the Lord salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Shall arise and let the whole world see. We are singing for the glory of the risen King. Jesus, shall arise and let the whole world see. We are singing for the glory of the risen King. Savior, who can move up? My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, oh, the Lord salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Savior, He can move up. My God is mighty to save. He is forever, oh, the Lord salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Thank you.
Tuweze kuwapigia makofi mazuri. Wakati mtakapokuwa
Mwathani agocwo kanitha. Ndarũgama haha kũmũhe brief twĩna rally on Friday. Is it on Friday ama Saturday? On Friday. Koguo nĩ tũrehoya aciari othe mũkarekereria ciana tene thaa 3 makorwo gũkũ, arabu mumahe dress code nĩ igũrũ white na chini kukue black. God bless you.
I hope mmeshika, eh? Watavaa aje? Eh? Black and white. Oh. Aya, chini black, juu white. Kwa hivyo pia tunawatakia ushindi katika huo uwiano, eh? Ama mashindano. Sijui kama ni mashindano ama ni naitwa aje. God bless you. Kwa hivyo wakati huu tuko na kikundi kingine, young shooters, teenagers, youth. Kama hakuna, kama tuna mgeni unaweza nyosha mkono hivi, ufanye watu hivi, na tutakupigia makofi, tutasema ni asanti kwa sababu ya kuhudhuria ibada yetu ya leo. Kama hatuna, Mungu awabariki sana. Kama kunayo mtu ako na ushuhuda, ninaweza toa dakika moja ili aweze kushuhudia. Na kama hakuna, tunafunga kile kipindi na tunaingia katika matangazo. Na Mungu awabariki sana.
Tangazo la kwanza, viti ziweze kuongezewa. Naona tumejaa kwa hizi viti. Sijui kama tuko na viti kwa store. Kama hatuna, sasa lazima tufanye mchango wa kununua viti. Tuongeze row moja hapa na ingine pale, sababu naona tukipata wageni kama watano hatutapata nafasi yao kukaa. Mungu awabariki sana. Kwa hivyo mtangazaji wetu unaweza karibia na ili ututangazie yale iko mbele yetu. Mungu awabariki sana na watakia wiki njema. Mimi naitwa Baba Eric ama Mogo, na Mungu ni mwema katika maisha yangu. Mungu awalinde, akuwe nanyi wiki hii. Halafu tutumikie Mungu wakati unaofaa na hata wakati ambao haufai. Mungu awabariki sana. Amen.
Bwana asifiwe. Kwanza tujipigie makofi. Leo ni siku ya maajabu. Hata mngeniuliza kwa nini? Si ndio? Lakini sio kwa ubaya. Mjipigie makofi kwa sababu kwa siku mingi, wacha niseme mwaka huu wote hatujakuwa na capacity ya aina hii. Si mnaona hivyo? Hata umesikia mtangazaji amesema, mwenye kuongoza amesema viti iongezewe. Na wakati mwingine sisi huuliza watu wameenda wapi? Viti karibu tupu. Lakini leo watu wamejaa mpaka wanatafutiwa viti. Ai, pigie hata Yesu makofi. Hii ni uguzo wa maajabu kutoka kwa Mungu, kuguza watu wakaja kwa wingi. Hata madhabahu inaonekana imerembeka. Kana kanitha inaonekana wi muthaka. Wenda iti inaoneka citari na andu kuonekana, in fact arĩa kwĩna ageni kuoneka kwĩna gĩconoko kĩingĩ mũno. Lakini leo hata kama tuko na mgeni sana, naona hii picha ni mzuri, si ndio? Na kwa hivyo ningewaomba hata siku ya Jumapili kuendelea mbele kuwe hivyo hivyo. Mungu awabariki. Sasa tuingie kwa matangazo na tutabarikiwa pamoja. Ushirika wa wazee leo tutakutana kwa Baba Koi. Kwa hivyo baada ya ibada tutaenda moja kwa moja huko tuwe na ushirika wetu. Kabla sijaondoka kwa hilo tangazo, wazee, mnakumbuka tulikaribishwa na wana youth wa kesha ambao iko mwezi wa Disemba, mwanzo wa Disemba hapo hapo, lakini tutazungumzia zaidi tukienda kwa ushirika, na tukasema tutawasukuma na kitu ule haki kuwako. Tulisema tutawasukuma na 500 kila mzee. Nasema hivyo kwa sababu mzee mwingine anaweza kwenda kukosa kwenda kwa ushirika, na huo unajua, na hizo pesa zinatakana kufikia mwisho wa mwezi huu. Kwa hivyo wazee tujue hivyo. Ijumaa ijao tarehe 17 tutakuwa na Regional Children Ministry rally here at Nyasani. Hiyo imetangazwa, si imetangazwa? Kimuti atagathirwo wega ni Helen. Uguo hivyo hivyo. Hivyo tomorrow all Interdom pastors Nyacaba watakuwa na mkutano ama watakuwa wakikutana hapa kanisani kwetu hapa. Ndio. Mapastors wote wa Interdom wa hapa kwetu Nyacaba watakuwa wakikutana mahali hapa. Tarehe 25 mwezi huu tuko wa akina mama wote watakuwa na semina pia ni hapa kwetu kanisani Nyacaba. Kwa hivyo akina mama wanakaribishwa, kama mnaambiwa muendelee kujitayarisha sababu ya kukaribisha labda wageni wengine wale watakuwa wakikuwa pamoja nanyi. Tarehe 2 mwezi huu ujao wa Disemba.
Wapi, saa ngapi, hivi hivi, magari itaenda namna gani. Kwa hivyo labda Jumapili tutakuwa na matangazo kamili, tutawatangazia. Tarehe 9 mwezi ujao wa Disemba, wasee wa region watakuwa wakikutana hapa kanisani kwa kukula mbuzi, inaitwa goat eating. Ni hivyo, si ndio? Goat eating inakuwa kukula mbuzi ama inaweza kuwa kitu kingine? Si ni kukula mbuzi? Unajua naweza kutangaza ikuwe tena ni mambo ingine. Kwa hivyo watakuwa wakikutana hapa kanisani kukula mbuzi pamoja, na kila mzee anastahili kutoa shilingi 200 kabla ya mwezi huu kuisha. Jumapili tuliahidi, we pledged kwa sababu ya instrument, na wengi waliweza kuona ama kutii ile kale karatasi kalikuwa kanaenda round, na wengi wakaandika, hata ingawa labda kuna wengine hawakuandika ama wengine hawakuwako. Wala hawakuwako, tangazo lilikuwa hivi ama kuulizwa kulikuwa hivi. Tunataka kuongezea vyombo hizi za sauti, sana sana drum set na vitu vingine pale, ya gitaa pale, na kuongeza gitaa ndio sauti zetu ziweze kutoka vizuri. Pia tunataka kununua laptop yetu hii inatoa hizi picha. Kwa hivyo tunataka shilingi 1,150. Na hata ingawa kuna mtu mmoja amepledge shilingi elfu, ametuahidi shilingi 50,000, pia wana youth wameahidi kutoa shilingi 50,000. Kwa hivyo tukaulizwa kama kanisa wengine tuweze kukusanya ama kuandika kwa karatasi ile ilikuwa inaenda round shilingi hizo zingine 50,000. Na nashukuru Mungu kwa sababu yenu, sababu mlifanya kitu mzuri, hata ingawa kulingana na ripoti kutoka kwa Michael pale, ndio anashughulika na hizo mambo ya kununua hizo vitu. Nilimwambia afanye hesabu na zile mliandika zilikuwa zime 24,000. 24,000. Kwa hivyo inaonekana 26 bado hamuja pledge. Kwa hivyo pia leo karatasi Michael kuna ningeomba iende tena round hivyo, kwa sababu wala hawakuwa Jumapili kanisani na aule hakuwa amekata kauli. Unajua labda iko mwingine ilienda round lakini ikampita kwa sababu hakukuwa na amekata kauli. Pia unaweza kuongeza uone, ai, mimi nitaongeza kwa sababu hii kazi ni ya Mungu. Uone ile karatasi na hapo kwa jina lako pia uongeze. Umesikia hatujafika hata nusu ya zile pesa. Na ni jabu sio mzuri sana, sio picha mzuri sana. Ikiwa mtu mmoja na anaahidi 50,000, vijana ni wachache sana na wameahidi 50,000, na sisi ndio more than 3/4 ya kanisa wengine, na hatuwezi kukamilisha ile pesa. Hiyo ni inaonekana sio picha mzuri. Kwa hivyo tafadhali iende round tena kuanzia hapo kwa Baba Prude, iende hivyo mpaka tukienda kuingia kwa mahubiri, watu wawe wameandika wale hawakuwa kwa Jumapili tafadhali. Na tulikuwa tumeulizwa viongozi, if you are there you are leader, inatakikana tunakuomba uandike 1,000 and over, wengine uandike 500 and over, na Mungu atatubariki. Niondoke hapo. Wamama watakuwa siku ya Jumanne watakutana hapa kanisani, lakini pia watakuwa wakizungumzia zaidi kuhusu ile siku ya semina. Na kwa hivyo nimeulizwa na chairlady wao niwaambie mtabakia baada ya ibada. Maombi ama service ya katikati ya wiki ni kama kawaida. Kwa hivyo masaa ni ile ile tu, saa 12 mpaka saa 1, wote muje hapa. Leo ni siku ngeni sana kulingana na vikundi. Ni hata ingawa tulikuwa tumetangazia hapo mbeleni, leo ni siku ya kusherehekea siku ya wana games wa hapa kwetu kanisani, wale walianzisha michezo. Si mzuri? Leo ni siku yao. Na kwa hivyo nikiingia katika mahubiri, dakika kabla sijaingia kwa mahubiri, nitawapatia officials dakika moja waje hapa, nitawataja kwa majina kwa sababu hatuwezi kutoshea hapa, karibu wote ni wachezaji, si ndio? Lakini kwa wale officials, wale wanatayarisha michezo, akina Michael pale, hivyo wataja wachache waje hapa. Kijana wale, leo ni siku yetu ya michezo.
Kwa hivyo wana games, leo ni siku yenu. Kama tungekuwa tumejipanga zaidi, tungekuwa tungefanya presentation hapa, lakini nitawapatia wimbo. Tangazo la mwisho, tumeangalia kwa undani kuhusu vyombo vya kanisa, church properties. Na hata ingawa nilikuwa nimesema leo tutakuwa na mkutano, kwa sababu ya mambo mengi, nimesikia kina mama mkutano, kwa mambo mengi, kwenda kwa wazee waende pale hivyo hivyo, lakini kwa sababu tumezungumzia kama officials wa kuchunga mali ya kanisa na tukaonelea kwa undani hizi vitu, kama vile nilikuwa nimeambia hawa watu wakati tulikuwa tumekaa chini, hizi vitu ni za Mungu. Church properties belongs to God. But wale wanafaidika na hizi vitu sio Mungu. Sio Mungu anakalia kiti, sio Mungu anasikiza, anapiga keyboard, sio Mungu anatumia kitu chochote hapa. Ni za Mungu katika nyumba la Bwana, lakini wale wanafaidika nazo ni sisi, si ndio? Sasa wakati tulikaa chini na wale officials, nikawaambia kila mtu department yake aiangalie. Mmoja pia alienda kwa viti, wacha niseme viti. Wakati alichunguza akakuta viti 15 zimeshavunjika miguu. Viti 15, zingine zimewekwa huko ndani, zingine ndio zile mnaona zinapigiliwa miti pale.
Hau nĩ tũkwaria na Reverend baadaye, tondũ ndona ta kũndũ ingĩmũhoya rũtha twenderee na kiugo kĩrĩa Ngai aharĩrĩirie Sunday, ũguo no hakwa hatarĩ nĩ Kwa hivyo Mungu awabariki na watende mema. Wakati huu ni wakati wa kutolea Bwana. Wanakwaya, karibuni tumwimbie Bwana, na nyinyi muwe mkitoa, tutabarikiwa pamoja. Amen.
Kwenda Siloamu ni kwenda kutubu dhambi zako. Bwana apewe sifa. Je, Bwana amekoroga matope akakupaka ndiposa uweze kuona? Hili ni swali unafaa kujiuliza, kana kwamba ungali tu kipofu wa dhambi. Ni vyema mtumainie Bwana na muachilie au jiachilie kwake, ili ya kwamba aweze kukoroga matope akakupake, naye akaweza kukutuma Siloamu ukaenda kutubu dhambi zako. Bwana wetu ambariki. Nataka kushukuru kwa sababu ya matoleo ya leo, na Mungu wetu atatubariki. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa matoleo haya watu wako wametoa. Mfalme wa ajabu, na kuomba ukawabariki kila mmoja ambaye aliyeunyosha mkono wake kwenye kikapu hiki na kutoa kutokana na mapenzi yako, mfalme wa ajabu. Baba, ninakuomba kabariki ukawaonekanie, na hata hizi Bwana ambazo wametoa zikawa za kazi yako katika nyumba hili, ili ya kwamba ghala la nyumba lako lisiwe tupu, bali likawa na chakula, mfalme wa ajabu. Na kushukuru kwa wale wote ambao umekuwa waaminifu kwa kutoa Mungu wetu matoleo yao ya kujipendea, yani love offering. Bwana wa mbinguni, wabariki na uwatendee vyema, na kutokana na uaminifu wao Bwana ukawaonekanie kwa kila njia na kwa kila hali. Bwana, kuna wao Mungu wetu, hata na wao wamekuwa waaminifu kwa kutoa fungu lao la kumi. Wale wote ambao wametoa fungu lao la kumi, ninakuomba Baba wa mbinguni, maana wewe unaona sirini, ukawabariki, ukaone Mungu wetu, ukaondolee mfalme wa ajabu zile nundu ambazo zinaharibu vitu vyao, katika jina la Yesu Kristo, kama vile umesema katika maandiko yake mara tatu ya kwamba Mungu wetu utawafanya Mungu wetu ili utawafanya kuwa na nguvu, na hata utashona mifuko yao, ili ya kwamba wanapofanya biashara na kazi zao, mfalme, pesa zao zisiwe za kumwagika, bali mfalme, hata wanaponunua nguo na kuzivaa ziwe za kuwaweka joto. Mfalme, fanya hivyo kwa sababu hii ni ahadi yako kwa watu wako. Ni asante mfalme wa ajabu, wabariki wale wote wamekuwa waaminifu kwa njia hii ya kutoa, mfalme wa ajabu, fungu lao la kumi, ukawabariki na ukawatendee vyema. Sana wale Bwana ambao wametoa thanksgiving, hata na wao Bwana ukawabariki na ukawatendee vyema, na ukakutane na haja zao wanapokujulisha, mfalme wa ajabu. Wape afya njema na nguvu za mwili na za kiroho, ili ya kwamba tukaweza kupigana vita hizi tulizo nazo za kiroho, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tuomba tukiamini, amen. Bwana wetu ambariki matoleo hayo, na Bwana wetu atutendee vyema. Sasa imefika wakati, hebu angalia jirani yako sasa, watu wamepungua tena. Wakati tunaposikia neno, sijui neno wakati wote nimechunguza sasa. Tukimaliza kuimba ama kutoa, watu wanaenda nyumbani. Je, tunakujaga hapa kufanya nini? Kuna mtu anaweza nijibu? Tunakujaga kufanya nini? Kuiba? Eh? Tunakujaga kuiba? Ai, si mtu anijibu. Tunakujaga kuiba. Na kwa nini? Eh? Kufanyiwa service na neno la Mungu. Na tena tunakuja kwa njia fupi, tunakuja kukula. Bwana apewe sifa. Eh? Tusiwe kama Judas. Unajua Judas aliwacha chakula kwa meza. Eh? Akaenda kufanya biashara zingine ambazo sikuwa halali. Bwana apewe sifa. Sasa unapoondoka hapa na neno la Mungu hujalisikia, umekuwa kama yule mtu ambaye hakuja kanisani. Bwana apewe sifa. Tukae wakati, hata huu ndio wakati ule unafaa sana. Hata heri uwe nje wakati wa kuimba. Bwana apewe sifa. Lakini wakati wa kusikia neno la Mungu tutulie wapi? Tutulie hapa. Bwana apewe sifa. Maana hili neno ndio limekujenga uwe vile ulivyo. Bwana apewe sifa. Ikiwa unataka kukua kiroho, huwezi ukakua bila neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Na ndio nahimiza vijana wetu, sababu sana sana ndio
Waoni hapa tena, wanatoka nje, na hao ndio wanafaa kujengwa zaidi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Turekebishe hapo, si ndio? Tafsiri ya babu Hapo sasa urekebishe, na ndiposa tuwe tukiwa hapa wakati wowote neno la Mungu linaendelea. Kwa hivyo walio nje tafadhali waingie. Angalia mwenzako yule alikuwa hapo. Tunakula. Sahani yako imewekwa na haina mtu wa kukula. Bwana apewe sifa. Yesu kawa sahani, Michael hesi akakula sahani yako. Kila mtu ako na sahani yake ile amepakuliwa na Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema, ni vyema, ni vyema kukutulia wakati tunaposikiza neno la Mungu. Bwana, na sio wakati ule wa kwenda nyumbani. Bwana apewe sifa. Unajua hata ikiwa ni matoleo, hata ukiwa nyumbani ukibeba hiyo pay bill number utaenda sasa utolee nyumbani, lakini umefaidika. Wakati unatolea pay bill utolee huko nyumbani, utafaidika? Hapana, utafaidika. Kwa hivyo hata tukitoa michango yetu tutulie hapa. Bwana apewe sifa. Na ndiposa tuweze kubarikiwa na neno. Hata mhubiri anafujikanga, ni kufujikanga ama tunaweza sema nini? Anafujikanga roho. Moyo. Anafujika ama inaweza kutumika hivyo. Wacha tuweke tu hivyo. Anafujika moyo wakati anaona hakuna watu wale atahubiria. Kwa hivyo Bwana wetu atubariki na atutendee vyema. Bwana apewe sifa. Nimesikia matangazoni ya kwamba Nyacaba mwezi huu itakuwa busy, busy, busy hapa kanisani. Kwa hivyo kuanzia ni kesho, ni Monday. Kesho wale ambao wanakujanga kuomba masaa ya mchana, ningemsihi muende pande hii, klasi ya pande hizi, maana hapa tutakuwa tunatumia na kwa jiko kutakuwa kunatumika. Bwana apewe sifa. Interdom pastors watakuja hapa na tutakuwa na kagoti eating. Kwa hivyo tutakuwa tunasherehekea hapa. Kwa hivyo wale wanaomba kuja kuomba mchana wanaenda pande hii, na ndiposa tuweze kubarikiwa. Bwana apewe sifa. Vile vile wiki on 17th, sijui hera ni mmekaribisha wamama wa kupika, mmewachagua? Okay, tutakuwa na 300, over 300 children. Si mnaona kutakuwa nini? Wa Juja Farm uko na uko Juja Farm uko chini Witeithie na kule kwingine uko wote watoto watakuwa hapa pamoja na walimu wao. Kwa hivyo siku hiyo tena sijui Helen tutafanyaje kwa wale wanakujaga kuomba mchana. Waende kule pande ile ingine, watumie pande ile ingine. Tarehe ngapi hiyo ingine umetangaza ni gani? Ya wamama seminar. Hiyo ya wamama seminar mko huru. Wazee nao wale ambao wanakujaga kuomba mjipange, mjue pahali tutaombea. Si kumfukuza, lakini ni heri kuwe na mpangilio, si ndio? Wazee na vijana wale wanakuja kuomba. Kwa hivyo walimu wote siku hiyo ya 25 msiweke kitu, Ndio kuwe na mpangilio mzuri. Mama angalie, sijui kama hiyo tangazo ikamili hiyo ya 25 kuna kitu anatoa. Oh, mtakutana after service. Kwa hivyo ni sawa wamama wote, na ni wote mpaka single mothers wote watakuwa hapa, mtakuwa na semina, waalike wengine ama mna chakula ya kutosha. Mtapanga. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kutakuwa hivyo. Nilikuwa naangalia ile makuli yetu pamoja inaitangwa nini, ile come together yetu ile tunafanyanga hiyo, labda tumtangazie baadaye. Naona kama mwaka huu haitawezekana, labda tupange tukiruka mwaka, sababu kanisa iko busy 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 busy. Kwa hivyo labda tupange mwaka ujao, na ikiwa uko hapo kuna kabusi ulikuwa umepanga utatupea tukule pamoja, kaweke tu, ona baba siku mwambie kako, na ndiposa tuweze kupanga tarehe moja, labda tutakula kanisa yote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuwe na mpangilio kama huo, na Mungu wetu atatubariki. Kwa hivyo sasa nataka kuomba ili ya kwamba tuweze kuingia katika neno la Mungu, na Mungu wetu atatubariki. Mama angalia, utatusaidia na viti on 17th. Tutakodesha viti kama 50.
Watoto wale wanapanga watoto, sijui kama hii viti itatoshea. Ha? Akina Helen mtajua vile tutaongeza viti, eh? Muone mama waangalie ndio mjue vile tutapanga viti. Kwa hivyo Bwana wetu ambariki, Bwana wetu amtendee vyema. Hebu tuweze kuomba kwa sababu ya neno, na kabla sijanena neno, sijui hiyo mpango umepanga aje huo mwingine. Au umesema tukuje hapa sijui. Okay, wacha tuombe. Mimi nikiomba sasa basi siku atakuja hapa. Ha? Tukiomba okay, okay, sawa sawa. Wacha tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru asubuhi njema hii ya leo, vile umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi hadi wakati huu. Tumeuona mkono wako mfalme wa ajabu katika hali ya uimbaji. Tumekuona mfalme hata kupitia kwa watoto wetu. Tumekuomba Mungu wetu hata kwa hali ya kukutolea mfalme wa ajabu. Ni asante kwa nafasi na wakati huu ambao umetupa mfalme wa ajabu, ili ya kwamba tushiriki katika meza lako. Bwana wa mbinguni, tunataka kushukuru maana tayari umeliandaa meza ili ya kwamba nasi tupokee kutoka mezani mwako. Twakuomba Bwana wa mbinguni, maana sisi tuko naye Roho wako Mtakatifu ambaye atakuwa wa kutupakulia ako. Na hivyo Bwana, tunataka kushukuru kwa kile utatuliza siku ya leo, kikawa cha manufaa kwa mili yetu na kwa roho zetu. Bwana wa mbinguni, kila neno ambayo mnenaji wako atakalolinena likapate nafasi ndani ya nafsi zetu, nasi tuwe tukilitafakari usiku na hata na mchana. Namuombea nguvu za Roho wako Mtakatifu na uwepo wa Roho Mtakatifu kaweza kuwa juu yake, ili ya kwamba akanene kadiri ya mapenzi yako. Nasi Bwana twakuomba ukatufungue masikio ya mwili na hata ya kiroho, ili ya kwamba tuweze kugawa kutokana na mnenaji atakayenena siku ya leo. Bwana, nakuomba tusikatoke vile jinsi tulivyokuja, bali tukitoka katika nyumba hili na itanishwa nawe, tuseme ya kwamba tumebarikiwa. Ni asante kwa mnenaji wa leo, mtumie kama chombo chako, na kwa neno lako mfalme wa ajabu likaweza kuwa la wingi ndani yake, na ili ya kwamba akaweza kutubariki katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, twaomba na hata tukiamini. Amen. Bwana wetu atubariki. Nataka kumkaribisha Baba Sikodi, atatupea neno siku ya leo na atajipanga hapo pengine. Bwana akubariki.
Okay, hata kama masaa yetu yamesonga sana, ahadi ni deni, na kwa hivyo nitahitimisha. Na kwa vile leo ilikuwa siku ya wanamichezo, nitawataka kualika dakika, watumie dakika kama 5, nitaanzia half past, dakika 5 watumie waimbe wimbo. Kwa hivyo nataka some few pale nitataja. Ndugu yetu pale, wapi ndugu yetu pale? Wairimu, kuja hapa. Huyo ucio niwe kocha munene wa mwena wa anake na athuri mwena wa mpira wa maguru, magiteithania na baba Prude niwe munini wake. Kuja ũngĩenda gũgweta rĩtwa goka haha. Haya, mwena wa mĩthako rĩu yothe kĩjumla, no hata gũkontrol atumia, no hata gũkontrol arũme, Michael Ndirangu ũcio nĩ mũnene wa mĩthako yothe kanitha-inĩ witũ wa CCI Nyacaba. Mwena wĩgiĩ atumia, Mama Prude iko wapi? Mama Prude iko hapo ama alienda? Nilimuona asubuhi. Kwa hiyo nyina Shiko ekuo? Nyina Shiko ũrĩa ũngĩ ekuo? Kuja hapa. Rĩu we nĩwe mũnini wa Mama Prude, na nĩ ũndũ wa atumia no gathiĩ haha wa Prude kana mũkawa-inĩ hake mũgathiĩ mũkaria atĩrĩrĩ, atumia rĩ, athuri magĩthaka rĩ, atumia tũgathaka mũthako ũrĩkũ? Mũgathiĩ mũkerana nĩguo mũhote gũcokanĩrĩria atumia. Kwa hivyo Mama Prude mwena wa atumia nĩwe chairlady wa gũthaka nake rĩu nĩwe mũnini wake. Namba 1 ya mũbira gũkũ kanitha-inĩ tondũ nĩũtũhete rũtha nĩ pastor witũ Reverend, karibu. Mũhũre makobi hatarĩ ũyũ atangĩtwĩra tũthiĩ haha akiuga no nĩ no ĩtiguo ũyũ no tũrũmagĩrĩra akiuga tũtigũthiĩ na kũu tũgathiĩ gũthahia ngoro citũ no ndũgũtukana na andũ matarĩ ahonoku no gũtigana na mĩthako ĩrĩkũ ũguo noyo number 1. Kwa hivyo taiba wimbo, nani atatuongoza? Michael.
Mwathani akumio. Atumia ta rũgamai. Atumia othe. Itha wĩ mũirĩtu rũgamai. Atumia othe.
Oh, sorry, aya,
Wa Burude. Burude, Burude rũgama hau.
wikire bwana utere uguo wa Kristo. We haha wa weru. Waweru. Waweru wa pastor.
Na Dan.
Ukaha. Nawe taitwa uguo ukaha. Ucio ũngĩ no Dani ukaha ũrũgamĩrĩra acio. Mahũre makobi. In fact, ona rĩu tiga rĩu athuri arĩa mambĩrĩirie ũhoro wa michezo gũkũ kanisani ni hawa vijana ndio watu wa rika na hata na mambo ikaendelea.
Okay, atumia mwĩkuo mũthĩ gũkorwo gwĩ kwega biũ na ndamũhoya inyuothe mumĩrie nĩngũthiĩ kũmwĩkithia kaũndũ o kanini. Mũndũ ũturagwo nĩ mũgongo na ndũkaigue guoya. Mũtumia wothe ũturagwo nĩ mũgongo na ndũkaigue guoya. Mũtumia wothe ũturagwo nĩ mũgongo guoko igũrũ ahũra nguo na ndũgetigĩre. Mũtumia wothe ũturagwo nĩ magũrũ mũtigetigĩre, tũcemanie harĩa ũmũthĩ nĩtũgwĩka kaũndũ maũndũ merĩ matatũ. Ũrĩa ũtateng'eraga nĩ egũteng'era tondũ no tũkũina kaũndũ. Watata watĩrĩrĩ nyũmba itũ nĩ njega. Watata watĩrĩrĩ tũkwenda wa wanduĩ. Handũ hau nĩ hegũkorwo hega mũno tondũ gũkorwo twĩ ngurubu cigana wamũrĩkwo itũ gũteng'era hau tũke tũthiĩ harĩa tũnjũga njogu hanini nĩgetha mĩĩrĩ itũ yũke wega na Mwathani amũrathime.
Na rĩu ndĩ mũgendi, na rĩu ndĩ mũgendi, ndorete ya matu-inĩ, na rwĩmbo no ndĩraina, ngĩmũgocaga Mũhonokia, na rwĩmbo no ndĩraina, ngĩmũgocaga Mũhonokia, nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte, nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte, ndatũraga ndĩmuohe, ndatũraga ndĩmuohe, na mĩhĩndo ya ngoma, Jesũ oka akĩoya mĩnyororo yothe ya ngoma, Jesũ oka akĩnjĩra, muoyo nĩwe ũkaheana, nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte, nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte, ona korwo ndĩ werũ, ona korwo ndĩ werũ, bata niĩ ndikawona, tondũ ithima cia muoyo ciuma thĩinĩ wa Mwathani, tondũ ithima cia maĩ ciuma thĩinĩ wa Mwathani, nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte, nĩ hinya maĩ mũnene wa ita ũnyitĩte.
Amen. Mungu awabariki sana wana michezo. Maipo kwa karibu, tuendelee pamoja. Tabarikiwa. Itangatho rĩa mwisho ndoto Mr. Mike Wagweta tuko twina guthi harĩa kĩharo-inĩ. Kwa hivyo nyote karibuni. Twende tukatazame mechi
Mnakaribishwa. Tuthi tukerorere muthako.
na pia tutakuwa tukitazama akina mama wakifanya Michezo yao pia.
Tucoke twĩrorere atumia nao magĩthaka mĩthako yao,
Ona ciana kũngĩhotekeka nao mathiĩ harĩa na arimũ ao.
na hata watoto waende na wazazi wao.
Gũtirĩ andũ tũrĩtigaga na thutha.
Hakuna mtu tutaacha nyuma.
Tondũ harĩa rĩu tũrathiĩ gũthondeka mĩĩrĩ.
Pale tunaenda kurekebisha miili.
Ciana ikorwo handũ mwanya na arimũ ao mathiĩ maũndũ tũũndũ fulani.
Watoto pahali tofauti na walimu wao waonyeshwe mambo tofauti.
Kwa hivyo nyote karibuni.
Mũrĩ othe nĩ mwanyitwo ũgeni.
Na leo mechi
Mũthĩ mũthako
kama sikosei upande wa wanaume
akorwo ndirahĩtia mwena wa arũme
itakuwa baina ya wazee wazito
nĩ gatagatĩ ka wazito
wakishikana na vijana wetu,
makĩhũrana anake aitũ
wataungana
o manyitanĩte
wamenyane na wa vijana wenye kiwaji, kama hakuna marekebisho.
o mathake
Ni hivyo hivyo.
magĩthaka na anake mene kĩharo.
Unajua wale vijana
Wewe anake arĩa
ndio matindaga tutizi.
Wanashinda wakicheza tizi tizi,
Hawakuwa wameamini wanaweza kubwagwa
watiĩtĩkagia atĩ no mahũrwo
na wazee na vijana wa hapa.
nĩ athuri na anake a gũkũ.
Rĩngĩ kanitha nĩ ũhũthagio.
Kanisa ina
Lakini walibwagwa
no nĩ twamahũrire
mpaka wakasema wanataka marudiano.
makiuga nĩ mekwenda raundi tu.
Kwa hivyo leo ndio tutahakikisha tuamue bichi na bivu.
Ũmũthĩ nĩguo tũkũmenya njĩru na njĩthĩ,
No rĩu nĩ kutalingana na nyinyi mjitokeshe muende mkashangilie timu yenu, si ndio?
na inyuĩ mwĩyumĩrie nĩgetha mũgĩtugĩrĩrie.
Ni muthie mugire timu, wasikoi agatia. Taru Eric niwe goalkeeper mkuu.
Eric ndiye goalkeeper wetu.
Although nimesikia iko mabadiliko leo, inaonekana Baba Kurude.
Prude nĩwe ũkũnyita ũmũthĩ.
Hiyo shangwe hiyo inaleta motisha wachezaji.
Gũkũngũĩra kũu nĩkuo gũtũmaga twende gũthaka mũno.
Ni kumwekea hinya.
Unatutia nguvu.
Maiko, Maiko, Maiko. Mundu witwo Dani.
Maiko ndani,
Dani tuguthe thĩinĩ.
ndani yangu, gonga ndani.
Kwa hivyo tujitokeze pale pale.
Kwa hivyo tuende hapo tushangilie.
Okay, tuingie sasa kwa neno la Bwana
Rĩu tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Mwathani na nĩ tũkũrathimwo hamwe.
na tutabarikiwa pamoja. Niĩ ndĩrenda kwaria na Gĩkũyũ.
Mimi nitaongea na Kikuyu.
Ndĩrenda kwaria na Gĩkũyũ ndĩrenda Maiko ke haha
Nitaongea na Kikuyu ndio manake nimekuja hapa
nĩgetha hote kuga wega wa ndĩrenda kuga.
ili niweze kusema vizuri ninapotaka kusema.
Gĩthweri nĩ kĩritũ na kũndũ ciugo ingĩ nĩ ciagaga.
Kiswahili ni ngumu na maneno mengine yanakosekana.
Ũguo niĩ ndĩ mwena wa Gĩkũyũ nake Maiko endelee na mwena wa Gĩthweri, lakini kwa yote tutabarikiwa.
Kwa hivyo nitazungumza Kikuyu na mimi nitaendelea na nitũkũrathimwo.
Hena ndũmĩrĩri Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa
Na ujumbe Mungu ameweka ndani yangu,
na ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa magongona.
na leo nataka kuzungumzia kuhusu dhabihu ama dhabihu, madhabahu. Dhabihu, dhabihu,
Dhabihu, madhabahu na dhabihu nĩ kĩgongona kĩenyewe.
dhabihu.
Magongona nĩ ma mĩthemba mĩingĩ.
Dhabihu ni za aina nyingi.
Ona ta rĩu ona ũkĩhinga
Ukifunga
ũrĩ o kĩgongona-inĩ.
uko kwenye dhabihu.
Ũngĩina haha wega ũrĩ o kĩgongona-inĩ.
Ukiimba vizuri hapa uko kwenye dhabihu.
No rĩu nĩ ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa mangĩ maingĩ.
Lakini leo mimi sitaki nizungumzie kuhusu nyingine nyingi.
Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũrutĩra Ngai kĩgongona.
Nataka kuzungumza kuhusu kumtolea Mungu dhabihu.
Kĩgongona kĩranyitĩka.
Dhabihu inayoshikika.
Kĩgongona kĩranyitĩka.
Dhabihu inayoshikika.
Rĩu tũngĩrora andũ a tene,
Tukiwaangalia watu wa zamani, kwa mfano
for example, na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu, mahinda marĩa atũrĩte etereire mwana,
kama Ibrahimu, wakati alisubiri mtoto
nĩagĩire na kuona, na nĩakoretwo kwa ihinda irihu, so for so many years nĩakoretwo akĩhoya.
kwa muda mrefu, aliomba, labda alifunga, sijui,
Rĩngĩ hihi no korwo nĩehingaga ndiũĩ, lakini ilifikia kana gwakinyire ihinda akiona nĩwĩka ũndũ extraordinary.
lakini kulifika wakati akaona atafanya zaidi, jambo la ziada.
Yes, yes, nĩakoretwo akĩruta kĩgongona gĩa kwĩhinga, gĩa kũhoya, gĩa gũthiĩ irĩma-inĩ, lakini akaona, akiona nĩngũruta kĩgongona kĩngĩ extraordinary.
Ndio alikuwa anajitoa dhabihu, kufunga, kuomba, kwenda kwenye mlima. No akiona nitatoa dhabihu ya ziada.
Na nĩguo mũthenya ũmwe wa mĩthenya akinyita ndegwa ĩrĩa noru mũno,
Na siku moja akashika ndume iliyonona sana
akinyita indo ingĩ hau cigwetagwo atukanirie,
na vitu zinazotaja akachanganya, Akazichinja, akazichoma,
agĩcithĩnja, agĩcicina, na agĩcoka akĩhurũka aigue macokio ma Ngai kũringana na kĩgongona gĩake.
baadaye akapumzika ili asikie majibu ya Mungu.
Nĩmuona kwa ihinda nĩ akoretwo e kĩgongona-inĩ
Naona kwa wakati alikuwa kwenye madhabahu na njia tofauti,
na njĩra ingĩ itiganĩte, no akĩona nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ makĩria, na ũndũ ũcio rĩ tũngĩũbara nĩguo warĩkĩrĩirie kana nĩguo wagwetagwo kĩhingũro gĩa kũhingũrĩra kĩrathimo kĩrĩa twĩtetereire.
akaona nitafanya jambo lingine tofauti, na hilo jambo tukiliangalia ndilo lilimalizia, ndio ilikuwa mfunguo kufungulia baraka alizozibaka.
Mahinda marĩa arutire ng'ombe, akĩruta ndutura, agĩtiga tũindo tũingĩ twa thakame, agĩtũthĩnja, agĩtũigagĩra ũta-inĩ, ũguo agĩcicina, agĩcoka agĩikara hau tondũ nĩendire nginya atige na igua mũgambo wa Ngai.
Wakati ilitoa ng'ombe, akatoa njiwa, akatoa vitu nyingi za damu, akazichinja, akaketi hapo. Alitamani asikie sauti ya Mungu.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Tondũ nĩanire atĩrĩ, kwa ihinda nĩngwetwo ngĩruta igongona kana ngĩhoya Ngai, ici ndindona macokio.
Muda mrefu nimekuwa nikiomba, lakini sijaona majibu.
Reke ndĩmwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, mahinda marĩa ndungata ĩyo ya Ngai ĩyo ĩtagwo Ibrahimu, mahinda marĩa atukĩrwo kũruta kĩgongona kĩu,
Wacha niwaambie siku ya leo, wakati mtumishi wa Mungu Ibrahim, wakati alikubali kutoa ile dhabihu,
agĩkĩikaria, agĩgĩikaria tondũ kwĩ nderi ciareraga rĩera-inĩ
akaketi akasubiri, maanake kulikuwa na ndege walikuwa wanataka kula dhabihu yake.
ciendaga kũrĩa kĩgongona gĩake. Agĩthiĩ nginya gũgĩkinya hwaĩ-inĩ agĩcũnga, nacio nderi ikorwo nĩ ciathiĩ gũkoma.
Ikawa jioni akasinzia, na ndege wakaanza kulala.
No mahinda marĩa Ibrahimu akomire,
Lakini wakati Ibrahimu alilala,
that day, that evening,
hiyo siku hiyo jioni,
mũraika wa Ngai akĩharũrũka,
malaika wa Mungu akateremka, akaja akamnenea,
agĩũka akĩmwarĩria, akĩmwĩra ũrĩa ũtũĩte ũhoyaga, mwana nĩ ũkagĩa o ihinda fulani, nĩ ũgatuĩka ithe wa rũrĩrĩ.
akamwambia, ulichokiombea mtoto utampata wakati fulani, utakuwa baba wa mataifa.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
So ũndũ ũcio no nyoneke atĩrĩrĩ, rĩu tũngĩtuĩria nginya andũ aitũ arĩa marĩa tene, arĩa aniarani arĩa hau gatene,
Jambo lilinifunza hivi, tukichunguza wenzetu wale waliishi kitambo, ama kuna watu wanapinga haya mambo,
although nĩ kũrĩ andũ mabinganaga na ũhoro ũcio rĩ, na ndiũĩ kana nĩ harĩ na ũma atĩ nĩ Ngai direct mahoyaga wega kana he na maũndũ mangĩ matukanaga matarakeni, ndiũĩ, no ma nĩ atĩrĩrĩ, andũ acio mangĩete gũkorwo na ũkame,
sijui kama ni Mungu aliomba, lakini kwamba ni kama wakati kulikuwa na ukame,
ona before mathiĩ kũhoya Ngai, Mwathani tũhe mbura kĩ ũguo ũguo ũguo, mambaga gwĩka ũndũ, macaragia mbũri noru, macaragia ng'ombe noru, macaragia kĩndũ gĩkũnyitĩka, magathiĩ makamba makaruta igongona, magathiĩ magaita thakame, magathiĩ magacina nyama, na hau hau manjia kuga thai rĩu mahoya, manjia kuga rĩu thai thathaiya Ngai.
kabla waombe Mungu kwa mvua, walifanya jambo, wanatafuta mbuzi, ng'ombe mnono, kitu kitakachoshikika, wanatoa dhabihu, wanamwaga damu, wanachoma nyama. Wakianza kusema dhai dhai
Tuonagio nĩ ũndũire witũ atĩrĩrĩ, atĩ andũ acio moimaga marutagwo hau nĩ mbura.
tunaambiwa na ati mvua iliwatoa pale.
Koguo nĩ ndĩrabara ngona there is much importance ya kũruta kĩgongona gĩa kĩndũ kĩranyitĩka.
Kuna umuhimu wa kutoa dhabihu inayoshikika.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Magongona tũrutaga,
Dhabihu tunazitoa, lakini ni kuri magongona,
lakini kuko na dhabihu ambayo inafanya kama ndio mwisho ama cherere ama kilele cha maombi yako.
ni kuri igongona rĩa kũrĩkĩrĩria igongona rĩaku.
Rĩu kiumia gĩkĩ he mwaria ũkoretwo akĩaria,
Juma hili kuna mzungu amekuwa akizungumza.
na nĩndĩrakenaga rĩrĩa akoretwo akĩaria, tondũ mũthenya wa Sunday ndamenya ngaria, ndanjia kũnũti ndũmĩrĩri ya ngari na ngĩambĩrĩria kũmĩ draft ya karatathi-inĩ gaka. No Jumatatu kĩroko ngĩũka gũcoka gũthikĩrĩria, etagwo Wambui wa Mũturi.
Siku nilianza kutayarisha. Anaitwa Wambui wa Muturi.
Kiumia gĩkĩ gĩothe, whole of this week, akoretwo akĩaria ũhoro wa kĩgongona, kũrutĩra Ngai kĩgongona.
Juma hili nzima amekuwa akizungumza kuhusu dhabihu, kumtolea Mungu dhabihu.
Naigua araiga tarĩu na ciana akorwo me gũkũ nĩ kũngĩakorwo wega mũno,
Anasema watoto, kama watoto wangekuwa hapo ingekuwa vizuri.
Na aciari nĩ marakĩigua.
Na wazazi wanasikia.
Ona rĩrĩa ũkuona mwana waku nĩathiĩ gwĩka mũtihani, tiga kwĩra tu referendi oke mahoere.
Unaona mtoto anaenda kufanya mtihani, ni mchungaji anawaombea.
Nĩ wega, mahoya nĩ mega, lakini hata we sukuma na dhabihu ya aina fulani.
Ni vizuri, maombi ni nzuri. Na onawe ruta igongona,
Nĩguo araikaga ona korwo nĩwe mwana ona ngona mũciari waku ndarĩ na concern.
hata kama ni mtoto,
Mbeca iria yakwa cia pocket money you have, coka mũhuko ona korwo nĩ 200 300 ũrute ũkorwo uge Mwathani, Mwathani ici ndaruta kũrĩ Mwathani ngwenda ngahĩtũka.
hata kama ni 200 mnaambia nimetoa, utoe kitu.
Ũrute kĩndũ, ũrute kĩndũ na ũkĩrongorerie.
Na
In fact ndĩrageria kũrora difference
niliangalia tofauti
ya magongona marĩa tũrutaga.
dhabihu ambazo tunazitoa.
Igongona ndĩraria mũthenya wa ũmũthĩ
Ninalozungumzia leo, dhabihu ina tofauti na dhabihu zingine.
rĩna tofauti na magongona macio mangĩ. Magongona macio mangĩ nĩ gwathwo twatho, kana mangĩ nĩ gwathwo twathagwo nĩ Ngai twĩke.
Zingine tunaamrishwa na Mungu tuzifanye, kama kufunga tunaamrishwa.
Ta rĩu ũhoro wa kwĩhinga, kũu nĩ gwatho twathĩtwo. Ũhoro wa kũruta icunjĩ cia ikũmi, kũu nĩ gwatho twathĩtwo.
Kutoa fungu la 10 ni kuamrishwa.
Mĩhothi ĩrĩa tũrutaga, ona ũngĩrehe ng'ombe haha arĩ mũhothi,
Sadaka kama ni ng'ombe, kama ni sadaka, ukileta ng'ombe kama sadaka,
ona ũngĩrehe ng'ombe haha arĩ mũhothi, hiyo sio sadaka. Hiyo ndĩrakuga atĩ kĩu ti kĩgongona waruta.
Hiyo sio dhabihu umetoa.
Ũcio nĩ mũhothi waku wa kwĩyendera.
Hiyo ni sadaka ya kupenda.
Na nĩ wathĩtwo ũrehe icunjĩ cia ikũmi na mĩhothi ya kwĩyendera.
Na umeamrishwa ulete sadaka na sadaka umeamrishwa.
Hiyo umeamrishwa. No ũhoro wa kĩgongona, ũhoro wa kĩgongona rĩu ũraruta mbere ya Ngai, na tũgũthiĩ na mbere kuona bata wa kana mĩtaratara ya kũruta magongona macio.
Lakini dhabihu unatolea Mungu. Na tutaona orodha.
Kĩgongona hatirĩ handũ wathĩtwo nĩ Ngai ũrute kĩgongona.
Haujaamrishwa kutoa dhabihu.
Hiyo inakuwaga wewe na Mungu,
Hiyo ĩkoragwo we na Ngai.
shida zako na Mungu,
Mathĩna maku na Ngai.
utiifu wako kwa Mungu.
Gwathĩka gwaku kũrĩ Ngai.
Yani ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, hatirĩ handũ Ngai agwathe, Ngai ona angĩkũhe milioni ndangĩgwatha ũrute kĩgongona.
Nataka kusema hivi. Mungu akikupatia milioni, usimtolee dhabihu.
Ndakwĩra ũthiĩ ũgũre ng'ombe ũrehe haha atĩ kĩgongona ya kũmũcokeria ngatho.
Hawezi kuambia ununue ng'ombe ulete hapa. Ati mshukuru.
Kũu nĩ kwenda gwaku, wenda kũrĩa yothe kura, lakini fungu la kumi umeamrishwa lazima utoe.
Fungu la kumi ni ũrĩrĩtwo no nginya ũrute.
Kĩu ni lazima.
Hiyo no mũhaka.
No kĩgongona nĩrĩo ũthiaga ũgatuĩria mũtũrĩre waku, ũkona handũ haha ndĩna thĩna ũtũĩte ũhinyĩrĩirie.
Lakini dhabihu unafika maishani, hapa nina shida imenisumbua.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Ndĩna thĩna ũtũĩte ũhinyĩrĩirie na nĩ hoete kwa ihinda, ona kũhinga ĩndĩ hingĩte, na thĩna ũyũ ndirĩ ndĩrona difference, kana ndirĩ ndĩrona a sign ya kuona ũndũ ũyũ ũkĩhinga.
Shida imenisumbua na ni kwa wakati. Hata kama nimefunga na sijaona jibu, jambo hili likitimia, unakata kauli,
Ũgatua itua, ũkoiga mbũri yakwa ĩ hau, ngũmĩnyita ndware nyũmba-inĩ ya Ngai na ndĩmĩrongorerie atĩrĩrĩ,
nasema mbuzi yangu hapa nitaishika nipeleke nyumba ya Bwana, ili niseme hivi,
ĩno ndatwara tondũ nĩ ngwenda Ngai ahonie, ĩno ndatwara tondũ nĩ ngwenda biacara yakwa ĩthereme, ĩno ndatwara tondũ nĩ ndĩrenda kwambĩrĩria biacara,
nimepeleka hii ndio Mungu aniponye. Nimepeleka hii kwa sababu ya biashara. Nimepeleka, ninataka kuanza biashara.
na kũngĩhoteteka.
Ikiwezekana, Bwana asifiwe.
Haleluya. Gĩcunjĩ gĩa ikũmi to ta ndaruta harĩa, hatirĩ handũ ndatwarĩra reverend harĩa atĩ ndarĩa gĩcunjĩ gĩa ikũmi, ndanyita ndekĩra bahasha ndaikia harĩa.
Fungu la kumi nimetoa. Nisijamwambia nimetoa pe. Nimetoa nikaweka kwa bahasha.
Kũngĩhoteteka ũhoro wa sadaka na ũhoro wa kĩgongona kĩrĩa ndĩraria ũhoro wake,
Ikiwezekana kuhusu dhabihu,
kuja hapa na umuone reverend pale ama mchungaji, mwĩre niĩ ndarehe kĩgongona gĩkĩ tondũ ndĩna thĩna ũhinyĩrĩirie kwa ihinda, ona akorwo kwenda gũka privately,
ukawa na mutungatiri. Nimeleta hii dhabihu, nina shida imenifinya wakati. Hata kama nimekuja kisiri,
ona mũkore nginya gwake, no mũkore wabici, ũmwĩre ndoka na ngiri ici ciakwa 5.
unaweza mpata kisiri kwake ama kwa ofisi. Nimeacha na 5,000 hizi.
Gĩkĩ ti gĩcunjĩ gĩa ikũmi, ũti mũhothi wa kwĩyendera, no ũyũ nĩ kũringana na mabataro makwa.
Hii si fungu la kumi, si sadaka, lakini kulingana na mahitaji yangu.
Ndĩna ũndũ ndĩrenda kwambĩrĩria na nĩ ndĩrenda Ngai andathime.
Nina jambo nataka kuanza ili Bwana nibariki.
Kuja muone purposely
Nimekuja kukuona
ũrongoreirie kĩgongona kĩu wakĩruta purposely nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa wĩnaguo, nake ndungata ya Ngai mũnyitane akũhoere nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, naguo ũndũ ũcio no ũkũhinga.
ukiazimia kutokana na shida, naye mtumishi wa Mungu umeshikana akuombee kwa hilo jambo, na jambo hilo litatimia.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Thank you Jesus.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nĩ ndĩrageria kũbara maana
Nilitazama maana ya dhabihu.
ya kĩgongona. Rĩu nĩ harĩ andũ erĩ mathire kũrutĩra Ngai kĩgongona,
Kuna watu wawili walimtolea Mungu dhabihu,
magĩkorwo nĩ marathimwo nĩ Ngai.
wakawa wamebarikiwa na Mungu.
Ati acio marutaga kĩgongona gĩa gũcokia ngatho,
Walitoa dhabihu ya shukurani, wamebarikiwa,
magĩkorwo nĩ marathimwo nĩ Ngai na magĩciria mathiĩ marutĩre Ngai kĩgongona.
wakafikiri waenda watoe dhabihu kwa Mungu.
Hey, Baba Eric, fungua pamoja nami
Tufungue
Genesis 4 1 and 1 to
Mwanzo mstari wa Mwanzo 4.
4. 4 Mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Nake mũndũ ũcio akĩonana na mũka ũcio wake.
Nimekwambia 4, Mwanzo 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Oh, then Adam eh? Oh, ngwĩgwĩta ũhoro ũcio wĩ kũraihu mũno ndĩraria. Haya, endelea, endelea.
Nake akĩgĩa ihu, agĩciara kahĩĩ. Agĩciara Kaini, akiuga atĩrĩ, "Ndĩkũgĩa na mwana wa mũndũ mũrũme nĩ ũndũ wa gũteithio nĩ Jehova." Na ningĩ agĩciara Habili mũrũ wa nyina. Nake Habili ũcio aarĩ mũrĩithi wa mbũri, no rĩrĩ, Kaini aarĩ mũrĩmi. Namo matukũ mathianga, Kaini agĩtwara irio imwe cia mũgũnda ituĩke ihaki rĩa Jehova. O nake Habili agĩtwara mbũri imwe ciake iria ciarigithathĩtwo Na ihaki rĩake. No rĩrĩ, ndaigana gwĩtĩkĩra Kaini na ihaki rĩake.
Amen.
Nake Kaini agĩcinwo nĩ marakara, agĩtuka gĩthiithi. Nake Jehova akĩũria Kaini atĩrĩ, warakara nĩkĩ? Na ningĩ watuka gĩthiithi nĩkĩ? Githĩ ũngĩka wega ndũngĩgĩtĩkĩrwo o nawe? Na ningĩ kũngĩtuĩka atĩ
Kinya hau. Kinya hau.
Amen.
Ona mũhari ũrĩa bata mũno kwamba tũrora mũhari wa kana.
Mstari wa 4 sana sana.
Nĩ twarora tuona atĩ mũndũ wĩtwo Adam na Hawa
Tumeangalia tukaona kwamba Adam na Hawa
magĩkorwo nĩ marathimwo na ciana igĩrĩ, arĩo Kaini na Abel.
wakawa na vijana wawili, Abel na Cain.
Na magĩkorwo nĩ mathiĩ mũthenya ũmwe kũruta magongona.
Siku moja wakaenda kutoa dhabihu, wakaenda kutoa dhabihu itakayosikika.
Kĩgongona rĩu gĩkũnyitĩka. Kaini agĩkua mbembe,
Cain akabeba mahindi,
agĩkua waru, agĩkua ikwa, agĩkua marigũ, agĩkua kĩndũ gĩothe kĩa mũgũnda.
akabeba mandizi, jambo kitu chochote cha shamba.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Agĩthiĩ akĩrutĩra Ngai kĩgongona.
Akaenda akamtolea Mungu dhabihu.
Na indo icio itiarĩ njũru, no mũrutĩre nĩguo warehire thĩna.
Hizo vitu hazikuwa mbaya, lakini vile walivyokuwa wakitoa ndio ilikuwa shida.
Mũndũ ũgwĩtwo Kaini nake akĩnyita mbũri, nyamũ, indo cia kũrĩithia,
Abel naye akabeba vitu za kulisha,
akĩkua indo cia kũrĩithia, agĩkua ng'ondu noru,
akabeba kondoo walionona
agĩkua ng'ombe noru, kĩrĩa gĩothe ahotire gũkua, agĩthiĩ agĩthĩnja, akĩigĩrĩra rũtara-inĩ,
na ng'ombe walionona, chochote waliweza kubeba. Akaenda akachinja, akaweka kwenye jiko, akazichoma,
agĩcicina. Hau hau ndogo ĩkiuma ĩrorete igũrũ.
moshi ukaenda juu.
Kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ, mũhari wa kana hau kĩambĩrĩria-inĩ, kĩgongona kĩa Abel gĩgĩtuĩka gĩa gũkenia Ngai, gĩgĩtuĩka gĩa gũkenia Ngai,
Neno linasema hivi hapo kwanza. Dhabihu ya Abel ikamfurahisha Mungu, ikamfurahisha Mungu,
nakĩo kĩgongona gĩake gĩgĩtuĩka gĩa gwĩtĩkĩrĩka.
na dhabihu yake ikakubalika.
Ndĩrarora ngona atĩrĩrĩ, igongona rĩrĩa kĩndũ gĩkũnyitĩka rĩ, ĩkoragwo ĩ njĩra ĩmwe ya kuga ta gũkenia Ngai.
Niliangalia dhabihu ya kitu ambacho kinashikika ni njia moja ya kumfurahisha Mungu.
Ndũĩ, ta rĩu rĩrĩa ũkwĩhinga rĩ, hau ũna gũkenia Ngai kũragũkĩra.
Najua wakati unafunga hapo kufurahisha Mungu ni wapi?
Ũhoro wa kwĩhinga rĩ, gũkenia Ngai kũrokĩra ha?
Kufunga.
In fact, ta rĩu ũngĩtinda ũkĩnjĩra, ĩ, ndoiga nĩ thengiũ, kĩ, kĩ.
Kumfurahisha Mungu ni wapi?
Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩna ũritũ mũno ta rĩrĩa ũngiuma na njĩra, ũnjĩre Wacikũ gacamba gaka rĩ, nĩ ũndũ ũrĩa wanjĩkire rĩ, nĩ ndakena.
Nimesema asante. Ni hii Baba Shiko, hii jogoo, hii kitu ulinifanyia, nimefurahia.
Rĩu ndĩronire mũthenya twarĩ na ageni, mũtumia wakwa harĩa arathĩnjĩra ageni agĩũka gũkũ.
Niliona wakati tulikuwa na wageni, mke wangu akawapatia wale
Mũthenya ararĩ Rũirũ kũrĩa ageni acio maikaraga.
alikuwa yule wanaishi
Arerirwo, ĩ, na kagũkũ no atũrehere kangĩ.
na kuku umetuletea ingine,
No korwo tu, no gacai ũguo ekire ũguo, cai ũyũ ndũgũtiũkĩrĩria, nĩ ũndũ wa kawaida.
lakini kama ni chai ordinary, lakini jambo la ziada, alifanya jambo la ziada zaidi, wakafurahia mpaka wakahisi kama watashinda kwetu.
No nĩ ekire ũndũ extra ordinary. Alifanya extra ordinary. Magĩkena gĩkeno, nginya makĩigua ta mangĩtinda kũu gwitũ. Monire matugwo no tugi wa magegania. Na ndĩrakuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkũnyita kĩndũ gĩaku ũguo, akorwo nĩ mbũri yaku, ũkanyita kĩndũ mbũri yaku, kana ũkanyita kĩndũ gĩaku, kana kĩmũcara gĩaku, gĩkuota gĩaku, ũkoiga mweri ũyũ, mweri ũyũ, nĩ ũndũ nĩ ngwenda Ngai atheremie amaburunge, nĩ ngwenda Ngai anginyie ngathĩ ĩrĩa nyendaga, na tondũ nĩ hatĩkanĩte kwa ihinda,
Unataka kusema hivi, umeshika kitu kama ni mbuzi, kitu chako kama ni kuota ya mshahara, mwezi huu nataka Mungu anibariki, aniweke kwenye pale nataka. Pamekuwa kwa wakati
nĩngeretie maita maigana ũna tata mũndũ ũgwĩtwo Wanjiru wa GP, lakini sijaona mabadiliko, na kwa sababu naamini Mungu, na mimi nitatenda jambo nimfurahishe Mungu wangu.
nimejaribu kama Wanjiru na ndionete gucenjia, no na niĩ ngwĩka ũndũ ngenia Ngai wakwa.
Gwatuĩka atĩrĩrĩ, mahinda marĩa Abelo anyitire kĩgongona gĩake ũguo, mbũri na ng'ombe agĩcithĩnja, na arutĩte ile the best, the fat one, zile zilikuwa zimenona, agĩcinyita atekũigua kĩũndũ ngoro-inĩ.
Kwa sababu hii Abel alishika mbuzi na kondoo akazichinja, akatoa kilicho bora, hiyo mzuri, zile zimenona vizuri, akazishika, na asisikie kitu kwenye moyo.
We kĩndũ ngĩrehere Ngai.
Kuna kitu inaweza letea Mungu
Kaini ngwĩciria,
akikufikiri, oh, Cain nafikiria hivi,
Kaini ngwĩciria atĩrĩrĩ, ona agĩtwaraga ngũnia ya mbembe no anugunaga ngoro-inĩ.
hata kama ilikuwa gunia mahindi, analalamika.
Na handũ haha tiga ndona mũrũ wa maitũ nĩ atwara ni ndwaretwo nĩ atwara rĩ, nyamũ ici anga nĩ ingĩahete, nyamũ ici anga nĩ ingĩandindĩkanga.
Na hii isingelikuwa kaka yangu anapeleka, ijambo ni kama zingenisukuma.
Tondũ hau kĩndũ ũngĩthoma haraiga atĩrĩrĩ, Ngai akĩmũũria atĩrĩrĩ,
Hapo akisoma Mungu akamuuliza,
nĩkĩ gĩatũma ũnugune?
kwa nini umelalamika?
Why are you angry?
Kwa nini wewe umelalamika?
Ũngĩka ũndũ mwega rĩ, githĩ ona gĩaku gĩtingĩtĩkĩrĩka?
Ukifanya jambo nzuri, si hata yako ingekubalika.
Haleluya.
Amen.
Kaini agĩtwara na ngoro ĩmwe, amini Abelo, ũrehe ngiri ciaku harĩ ithano, ona ũnyite gĩkuota kĩa umithio wa mweri ũmwe.
Abel akapeleka na roho moja mbuzi 5 ama robo ya mwezi.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Ndamwĩra kĩgongona kĩu gĩkũnyitĩka,
Dhabihu inayoshikika
ĩyo nĩ kwa benefit yaku.
Hiyo ndio mazao yako.
Nĩ kwa benefit mawarehe kĩgongona kĩu gĩakenia Ngai.
Ikimfurahisha Mungu kama Abel, kama Abel.
Ta kĩa Abel. Ta kĩa Abel. Ni lazima Mungu atimize.
No, no nginya
Ni lazima ule Yesu makofi. Ni lazima Mungu atende jambo katika maisha yako. Na nimewaambia ya kwamba kulingana na research yangu,
nikio ndĩramwĩra kũringana na ũrĩa ndĩronire,
ile ndio funguo ya mwisho ya kufungulia baraka zako.
ĩyo nĩyo cabi ya mũico ya kũhingũra irathimo ciaku.
Na kĩrĩa gĩtũmĩte tũtũre tũrĩ andũ a mocu nĩ mwĩyendo, Michael.
Kilichosababisha kama tumekwama ni kujipenda, kujipenda.
Nĩ mwĩyendo. Mwĩyendo twĩna mũingĩ mũno.
Tuko na upendo, kujipenda sana.
Atĩ haha unless twĩke ũndũ ũrĩa Ngai atwathĩte wa icunjĩ cia 10
Kama jambo kuwa tufanya tumeambiwa kama fungu la 10,
na mĩhothi ya kwendera, na in fact ona mĩhothi ya kwendera rĩngĩ nĩ mang'ori mabaũ na mabaũ mũndũ eherie ho ta mangĩ twahũthagĩra gũkũ na gũkũ mĩgori.
na sadaka saa zingine ni shilingi 5 na 20 kama migori.
Tukiingia tu kwa nyumba mashiringi maya hau methe merĩ mũndũ aingĩhĩtie mũno nĩ kĩng'ori tondũ nĩ mũtugo wa kũruta, tondũ nĩ mathĩtwo marute.
Sadaka ni shilingi 5 kwa sababu ni wameamrishwa.
Lakini haha rĩu nĩ itua kuruta the best
Lakini hapa ni kauli, nitatoa kilicho bora, dhabihu.
sacrifice. I will give the best sacrifice tondũ na niĩ ndĩrenda Ngai a intervene thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ndĩnaguo.
Nitatoa dhabihu nzuri. Nataka Mungu aingilie katika jambo nalolifanya.
Haleluya.
Amen.
Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩkĩo tũtũrĩte tũrĩ andũ ahinyĩrĩku mũtũrĩre-inĩ kwa sababu hatujajua siri.
Ndugu na dada zangu, ndio saa zingine tumefinyika tondu tutire turamenya hitho.
Reke ndĩmwĩre kaũndũ.
Niwaambie jambo,
Mahinda marĩa he atumia metagwo Nyakinyua,
kuna mama waliitwa Wanyakinyua
mahinda ma mũgathe Jomo Kenyatta,
wakati wa Mheshimiwa Jomo Kenyatta.
Niĩ nĩ njikangĩrĩtwo matukũ
Mzee ni mzee, kuna miaka yake.
tondũ rĩu Kenyatta akĩanjia gwathana nĩ rĩu ndarĩ kana.
Kenyatta akianza utawala nilikuwa kijana.
Tũgĩkũrania, ngĩkũrĩra wathani-inĩ wake, twĩna Reverend haha, tũgĩkũrĩra wathani-inĩ wake ũguo nĩ ndonaga maũndũ maingĩ marĩa atwaranaga na andũ a Kenya.
Nikawa kwenye utawala wa Kenyatta, kwenye utawala wa Kenyatta niliyaona mambo mengi aliyowafanyia Wakenya.
Rĩu hakĩrĩ atumia metagwo Nyakinyua.
Kuna wamama Wanyakinywa,
Andũ acio, atumia acio mangĩendire kĩndũ he Kenyatta,
wale kina mama wangehitaji kitu kutoka,
na nĩ mũranoti Kenyatta, he was a billionaire.
na wanajua Kenyatta alikuwa bilionea.
Billionaire.
Bilionea.
Kana hihi millionaire wa hĩndĩ, tondũ billionaire hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo millionaire warĩ mũndũ mũtongu ta tondũ mbeca kĩrĩ valuable.
Kwa sababu wakati ule pesa zilikuwa na muhimu ya kuwa na pesa nyingi.
Rĩu ĩ mangĩendire kĩndũ he Kenyatta, o toguo ndamwĩra maana ya dhabihu ni kufanya jambo la kumfurahisha yule ambao unatarajia akutendee jambo.
Wakihitaji kitu kutoka kwa rais, tore ndĩramwĩra bata wa igongona nĩ gwĩka ũndũ makĩria ma ũrĩa ũratanya gwĩkĩra mũndũ ũcio, akena
Akishafurahi anakutendea kile unataka.
agakũhingĩria ũrĩa ũrenda.
Haleluya.
Amen.
Ndikana ũhoro ũcio nĩwamũingĩra. Nĩũramũingĩra? Ũhoro ũcio nĩwamũingĩra? Kana twambe tũhoe. Niĩ ndienda mũtonywo nĩguo na njĩra ĩyo.
Nataka muingiwe na
Ndĩrenda mũtonywo naguo na njĩra ĩngĩ nĩgetha mũteithĩke.
nataka muelewe na njia nyingine msaidike.
Haleluya.
Amen.
Andũ acio hĩndĩ maigua Kenyatta nĩaroka, for example, Thika.
Wale waliposikia Kenyatta anakuja Thika,
Ta mũcemanio ũmwe ndarĩ thĩinĩ waguo.
mkutano mmoja nilikuwa wanaanza kuimba,
Ciĩgamba. Mũthee Kenyatta wa Muigai
wanaimba, wanacheza, miondoko,
nĩtũkwenda mataramba kũina ũguo rĩ, marakorwo nĩmagũrĩte gĩtũrũme,
tunataka wakiimba hivyo wamenunua inaitwa nini?
kondoo ule mũnono, gĩtũrũme gĩakorwo kĩohetwo na cuka ũguo, kĩrĩa rĩu gĩkĩ kĩa ndindĩko gĩtũrũme.
Kondoo, kondoo mnono, kondoo mnono wameleta, wamefunga na shuka
Na mũndũ Kenyatta ena millions of, kana tuge magana ma mbũri ta Job.
kondoo. Kona mbuzi mingi kama Job, kama Ayubu, kulikuwa na nyingi.
Ana nyingĩ. No rĩu aya magacaria ĩmwe tu makahotania.
Wametafuta moja tu.
Magĩũka haha makamba marĩa matamba kũmũinĩra makamũgeria magatwarwo harĩa.
Kwanza kondoo anapelekwa pale, anapatiwa,
Agakabithiwo. Magacoka makaigua kũmũinĩra.
wanaanza kumuimbia.
Mũthee nĩ ambirwo na kĩbũri.
Mzee ameona mbuzi, kondoo.
Na anengerwo. Agacoka ningĩ anjia kwambarario na nyĩmbo.
Sasa amesifiwa na nyimbo.
Mai nyĩmbo-inĩ ciao ũguo magakĩgweta.
Nyimbo hapo wanataja.
Ĩ mũgũnda, twende mũgũnda, ĩ anga atĩa, twarũĩre wĩyathi, tũtirĩ gwa gũikara, ĩ anga atĩa.
Wanasema tunahitaji shamba, tuna pale kuishi.
Ĩno no nyĩmbo-inĩ.
Sasa kwenye nyimbo mzee amefurahia.
Nĩ ũndũ wa gũkena. In fact, ona ambaga kuma gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki, ta ũrĩa nawe kĩgongona gĩaku kĩrĩkenia Ngai,
Alitoka kwenye kiti cha ufalme.
Kama vile unavyomfurahisha Mungu.
Ũrĩa kĩgongona kĩu wa Prude kĩrĩkenia Ngai.
Kama vile itakavyokuwa Mungu.
Aharũrũkire akoima gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũthamaki. Akwĩra mwana wakwa, mwana wakwa, ũgwĩtiga ũguo kanengere tuothe nĩgetha ngũrathime.
Anatoka kwenye kiti cha mtoto wangu.
Amũkĩra.
Apata, chukua.
Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mũthee aharũrũkaga kuma harĩa na kamũkwanjũ gake.
Mzee anateremka, anatoka na mkwajo mokora.
Agathiĩ harĩa atumia akanjia mũikuru na koira rwĩmbo rũgagĩthira.
Kina mama. Wimbo inaisha.
Rwĩmbo rwathira, atumia magaikara harĩa magĩthiaga gũikara.
Wimbo inapoisha, kina mama wanarudi.
Mũthee akanjia rĩu speech.
Mzee anaanza kuongea.
Akanjia rĩu speech. Akoiga ũndũ wa mbere, atumia acio manyinĩra mũgũnda ũcio metia.
Anasema jambo la kwanza, wale mama wameniimbia hiyo shamba.
Reverend wĩ mũira matina mũgũnda Gatuanyaga na kwa Kabaki matina mũgũnda na Ngoigwa na kũngĩ kũingĩ. Mũgũnda ũcio metia ndatha ndiũ from tomorrow mũthiĩ maneo na maheo taitũ.
Hiyo shamba wameitisha. Nimeamurisha dio kutoka kesho
Hũrai Jesu makobi.
wapatiwe na title.
Ũguo noguo ũrĩa ndĩrateithĩka kuma na Roho Mũtheru, atĩ maithe matũrutaga magongona mekũnyitĩka mbere ya Ngai, ũguo tũkamarehe mbere ya Ngai ũguo ũkaũi Reverend ũka ũndathimithire kĩgongona gĩkĩ tondũ nĩngwenda ngecemania na ibataro rĩakwa rĩa mĩaka mĩingĩ.
Hivyo hivyo unasaidika kutoka na Roho Mtakatifu. Wanaotoa dhabihu wanaleta mbele za Bwana. Wewe Reverend kuja nisaidie kubariki. Mungu asakutane na hitaji langu.
Ndũrĩte ndĩ mũrwaru na nĩhote kũigana na ndĩnjagĩte kũhona. Kĩgongona gĩkĩ ũka tũũndathimithĩrie nĩgetha gĩtĩkĩrĩke Ngai akenio nĩ kĩgongona gĩaku 100%.
Akifurahishwa na dhabihu yako
100% ni lazima Mungu akutimizie.
100 kwa 100, no nginya akuhingirie.
Hallelujah.
Amen.
Bata nĩ kũruta kĩgongona gũkenia Ngai.
Ni urute utoe dhabihu, dhabihu ya kumfurahisha Mungu.
Kĩgongona ũrutĩte na ngoro yothe ĩhingũku. Hallelujah.
Amen.
Mungu atawainua.
Ngai nĩ egũtwambararia, nĩ ekũrathima, atawabaraka mbali.
Mungu atawabariki. Ngai nĩekũmũtwara haraihu. Angĩkorwo nĩ mũgwĩtĩkĩra tu gũkũrana hitho, kũrutĩra Ngai kĩgongona gĩkũnyitĩka, ũgakĩrehe, na ũgakĩrehe ũkĩrongoreirie.
Ukijua siri kumtolea Mungu dhabihu ya shika, unaleta
Niĩ reke ndĩmũtware handũ hangĩ.
kama niwapeleke pahali pengine.
Na nĩkĩo Jesu akĩaria he andũ erĩ atũmwo atĩrĩrĩ,
Yesu akizungumza waambia watumwa,
wĩtĩkio wanyu
imani yenu
ũngĩkaga gũcinda wa Mafarisayo,
isipowashinda ya Wafarisayo
hau na handũ hangĩ ongerera atĩ mũtikona ũthamaki wa Ngai.
hamtaona ufalme wa mbinguni.
Ndikwenda ũyũka hau ũhoro wa kuona ũthamaki wa Ngai.
Hapo si leo.
No ngwenda kuga atĩrĩrĩ, tau he mũthuri mũrata wakwa akoretwo agĩthũkũma na ũhĩndĩ.
Nataka kusema hivi. Kuna mzee rafiki yangu anafanya kazi na Wahindi.
Ũhĩndĩ.
Wahindi.
You know, imagine ũhĩndĩ ti mũhonoku, ona matiũĩ Ngai wega, kũhatia mahatagĩra Ngai tondũ makĩmũhoya na njĩra ya mĩhianano na kĩ na kĩ.
Wahindi si wokovu, hawamjui Mungu vizuri. Wanamuomba na sanamu na nini.
Ta rĩu harĩa hĩndĩ ya mambĩrĩrie kwarĩ harĩa ũguo,
Walipoanza Kwale pale, Baba Prudent, naambia watu wako wafanye kama wanaweza kutaka kubarikiwa.
Baba Kurude, na wĩrage andũ aku mekage ũguo, korwo nĩ kũhotekeke, korwo no makũigue, mere menda kũrathimwo, menda kũrathimwo, maige Ngai mbere.
Wakitaka kubarikiwa waweke Mungu mbele.
Ũhĩndĩ na ndũĩ Ngai wega, nĩ ũtũcindĩte.
Wahindi na hawajui Mungu, unatushinda.
Mũthuri ũcio mũrata wakwa anjĩrire atĩrĩrĩ, harĩa hothe mathiaga kwambĩrĩria wĩra mwerũ, na in fact matheremete rĩu mathiĩte kũraihu ta kĩ.
Rafiki yangu aliniambia
Ona rĩu me kũraihu mũno kũrĩa matũrĩte wĩra,
wameenea, hata wako mbali pahali wanafanya kazi na wanafanya mambo makubwa.
na mekĩte maũndũ manene mũno. Ona ngeria gũtiga ngĩhitha.
Acha nisiwafiche.
Na mwĩre reverend akiuga atĩ andũ acio maigua mũno mũraka mũthigiti, maiga mothe mega makaiga na ti reject, nĩ mathiĩ make mũthigiti ũcio wa Ngai.
Walisia wanasema
Mũndũ ũcio ndekũrathimwo, ndekũrathimwo aprude.
wanasema hivyo. Wanabarikiwa.
Rĩu ũcio nĩ mũthoni wa ndĩraria ũhoro wake, akendia gũtira ngĩhithĩrĩra. Rĩu anjĩraga atĩrĩrĩ, na niĩ ndĩonire na maitho, rĩu mambĩrĩirie harĩa ũguo, harĩa harĩ mũkũyũ, harĩa harĩa ũguo.
Alikuwa ananiambia hivi, nimejionea na walipoanza hapa pale kulikuwa na mzee na mkuyu.
Mbere ya andũ acio mambĩrĩrie wĩra wa o wothe mwerũ, mambĩrĩirie wakurire ta rĩu kũrĩa ũrĩ kware-inĩ, nĩwe no ũkorwo wĩ manager kũu kĩ ũguo, mambĩrĩria wĩra
Kabla waanze kazi yao kama Kware, wakianza kazi
kwendia kwa mbere, kwendia kwa mbere, ona cio karori 50 ciothe maroragia mũthigiti-inĩ, ciothe, the whole amount maroragia mũthigiti-inĩ.
kuuza kwanza, hata zikija 50 zote kwa msikiti, pesa zote kwa msikiti,
Ona korwo matirahoya Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, andũ matikũrathimwo.
watabarikiwa.
Wanafanya ibada kana dhabihu, na hau hau mako macokanĩrĩire, tau ndamakora hanga ngĩũria ũcio mũthoni wa harĩ kĩ kũrĩa kwanyu ndona kũiyũrĩte ũhĩndĩ, tũmĩthuri tũngĩ tũkũrũ taki, tũmĩthuri tũngĩ tũkũrũ twathiĩ na tũmĩtirima tũmĩhĩndĩ, akanja nĩ kĩgongona mekũrutaga nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria
Wanatoa dhabihu, wanatoa dhabihu. Nikawauliza kuna nini? Na wazee wengine wakongwe wanatoa dhabihu Waanze kazi.
Kwambĩrĩria wĩra na mũcara Na indo na mbeca ciao cia mbere ciothe maneganga Ngai wao.
Na pesa zao wanapatia Mungu wao. Wanapatia.
Nĩkĩ gĩatũma ithuĩ tũcindwo?
Kwa nini tunashindwa?
Haha andũ aingĩ mambagia tũbiacara.
Anaanza biashara.
Onakorwo nĩ gathũkũma.
Hata ni kama ni sukuma.
Ndecira gwaka kabanda haha ĩ. Nyendagie tũthũkũma rũciũ rĩ na kĩondo kurukuru o wĩteithie ũgoka tũthũkũma twaku tũnyanya thikũ cigana ningĩ twanjie kũhoha ikĩruia ikĩrua nginya mahuti.
Takuta kibanda. Kesho. Hazijanunuliwa zime
Tondũ aigire Ngai mbere.
Ukuweka Mungu mbele.
Hukufanya sadaka kwa Mungu ya ile kazi yako.
Ndwarutire ndwarutire igongona.
Lakini mwĩre wapendwa, lakini mwĩre ariũ na aarĩ a ithe witũ,
Niwaambie ndugu zangu,
ta rĩu ndĩragegire kũigua nginya ona andũ aya tũratua tũkiugĩra gũkũ.
Na staajabu.
Nĩ andũ marekĩrĩra ũhoro wa ũngai wao wega.
Ni watu
Rĩu ndaiguire mokĩte harĩa hakwa ndaigua ekĩte karwĩmbo karina atĩrĩrĩ, magongona mamomoragwo na marĩa mangĩ.
Ehe, wanaimba nyimbo.
Ta rĩu ndĩmwĩre ariũ a ithe witũ, andũ acio nĩ marakũrana magongona marĩa marutaga.
Dhabihu
Rĩu inyuĩ rĩu mahũranaga na inyuĩ Nĩgetha mahũrane na hinya wanyu wa kũmathũkia.
wanapigana na sisi. Wanapigana na sisi. Dhabihu wanazitoa.
Magongona nĩgetha mamomore magongona marĩa rĩ.
Ili
Atĩ nao mamomorire nĩ magongona mangĩ macio makũrĩa tũbũri tũngĩ tũtaciarĩte.
Mbuzi wanatoa hazijazaa.
Rũnyina atinda akĩruta kabũri karĩa rĩu ona gaka kathi kũrĩka atĩa.
Mbuzi haina
Matindaga kabũri gaciaru tondũ nĩ mena wĩtĩkio atĩ kabũri gaka gatirĩ Gatirĩ na thahu.
Wako na imani. Wako na imani kubwa.
Nĩwona ũhoro ũcio? Andũ acio mena ũũgĩ.
Wako na hekima.
Kuga atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, we are living in a world ĩrĩa ĩna competition nene mũno ya wĩtĩkio.
Watu wa Mungu, Dunia ya leo ina changamoto za imani.
Shaitani e mwena ũrĩa, na ithuĩ twĩ mwena ũyũ.
Shetani yuko hapa, nasi hapa.
Shaitani, andũ a mwena wa shaitani nĩ maruta magongona.
Watu wa shetani wanatoa dhabihu
Na in fact marutaga magongona merekeire kũrĩ inyuĩ.
Na wanatoa dhabihu wakiwaelekea
Ũrĩa maũndũ manyu mangĩthũka,
ili mambo yenu yaharibike,
ũrĩa maũndũ manyu mangĩthũka, mĩtũrĩre yanyu ĩthũke, we ndũĩ ile kafara ulitolewa, hujui Ndũĩ kĩgongona kĩrĩa wabundĩka thĩinĩ wa family yanyu, nĩ ya cũcũ wanyu, nĩ ya guka wanyu, Kĩgongona kĩrĩa we ũtoĩ nĩkĩo gĩtũraga gĩkũgucagia na thutha.
maisha yenu yaharibike. Wewe hujui kafara iliyotolewa. Do hajui kwenye familia Ama Inakuvuta nyuma.
Haleluya.
Amen.
Magongona no mamomorirwo na magongona mangĩ.
Dhabihu na dhabihu nyingine.
Ciana ciaku ciĩ hau itũra inyarirĩkaga.
Watoto wako wako hapo
Kwĩ magongona marutirwo hĩndĩ fulani.
Kuna dhabihu.
Marĩa ũtoĩ. Ngai arogocwo.
Yale ujui.
Magongona macio no mamomorirwo na kĩgongona kĩngĩ.
Hizo dhabihu zibomolewe na dhabihu nyingine. Amen. Tutafinyika hadi lini?
Ngai kĩndũ tũhete tũngĩka gĩkũmomora magongona thĩinĩ wa family citũ.
Tubomoe dhabihu katika familia zetu. Amen.
Wewe wona tarĩ o kawaida.
Unaona kama ni kawaida.
Kawaida kawĩra gaku gatũrathiaga Na ndũĩ kĩgongona kĩrĩa kĩarutirwo igũrũ wĩra waku.
Kazi yako ni hivi hivi. Na hujui dhabihu iliyotolewa.
Ndienda kũgathĩria ũhoro wa arogi na chawi na whatever, lakini shetani yuko.
Sijui.
Reke twambe tũiguithanie atĩrĩrĩ, andũ a Ngai. Reke twambe tũiguithanie atĩrĩrĩ.
Tusikizane hivi. Tusikizane hivi.
Tũtiende kũgathĩria arogi na wachawi na kĩ, no ũmanye atĩrĩrĩ, Satan, the devil is there.
Tutaki kusema wachawi, lakini ukweli,
Na shaitani arahũthĩra acio.
Shetani yupo, Anatumia wale.
Haleluya.
Amen.
Eric, ndũĩ we thũ yaku, ndũĩ kĩgongona kĩrĩa wanarutirwo.
Haujui adui yako.
Ikehĩta atĩ we thĩinĩ wa family yaku ndĩgathiĩ na mbere, family yaku ndĩgatherema. Ciana ciaku itigathoma makĩria ma haha.
Nasema familia yako haitaendelea, watoto wako hawataendelea,
Ciana ciaku itikahika, ciana ciaku itigathiĩ, we ndũgatherema, wĩra waku ndũkagĩra, mũtũrĩre waku ndũgatherema, ndũĩ.
hautanawiri, Haujui.
Lazima ujizoe. Haleluya.
Amen.
Ebe nĩkĩo ngwenda kwĩhoya.
Nilikuwa nataka kuomba Jumapili unikubali.
Mũthenya wa Sunday ũnjĩtĩkĩrie. Ndathiĩ na mbere na ndũmĩrĩri ĩno tondũ ndinona ta ĩgũthirĩra.
Sioni kama itaishia hapa.
Haleluya.
Amen.
Rĩu ĩhuana ta tarĩ mbere ndatema.
Ili ni kama nimeanza Jumapili.
Hena maũndũ ta matano, matandatũ Tũrikarike thĩinĩ wa ũhoro wa magongona.
Kuna mambo kama tano, sita. Ningemera tuzame katika dhabihu. Kuna mtumishi wa Mungu
Alikuwa amejizoeza.
Alikuwa amejifunza, Emenyeretie.
Emenyerete. Tuhuane ũguo.
Na Tunataka tukue hivyo.
Tuhuane ũguo. Andũ megũtuĩka a kwĩmenyerera kũrutĩra Ngai magongona.
Tujizoeshe kutoa Mungu.
Ngai itho hingũra.
Mtumishi wa Mungu.
Kũrĩkĩria hau.
Naona kama
Nĩ ũndũ wa kũhe nabathi ndũmĩrĩri ĩyo Sunday tũkarĩkĩrĩria wega.
Ili ujumbe huu tuendelee Jumapili.
Haleluya.
Amen.
Hingũra rĩrĩ.
Fungua.
Nĩndaigua ruo wapendwa, mwaigua ngĩmũria kana nĩ mwataũkwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno, ma nĩndaigua ruo, ndaigua ruo rĩrĩa ndona andũ a Ngai.
Nina hofu. Hatufai hivi.
Tuigue mũgambo wa Ngai tũwathĩkĩre. Na nĩkĩo Ngai aramwaria Michael. Haleluya. Nĩkĩo Ngai aratwarĩria.
Ndio Mungu anatuzungumzia.
Kiugo gĩkĩ atĩrĩrĩ.
Neno linasema Lisema hapa siku nyingine.
Ndagwetirwo haha mũthenya ũmwe. Meciria marĩa ndĩmwĩciragia.
Mawazo Ni amani na kuwale.
Ũguo rĩu tũtegũtherema rĩ, hena handũ hena kacũrũ, he handũ hatarathiĩ ũrĩa hagĩrĩire. Na tũngĩigua mũgambo wa Ngai tũwathĩkĩre, tuoe makinya merũ.
Kuna pahali si sawa.
Haha Sunday hanjie kũruta magongona, manjie kũruta magongona.
Tuanze hatua mpya. Tuanze
Ndakwenda nginya wakorwo ndũkwenda kũmenyekana, just come to Reverend there and umwĩre secretary, umwĩre Reverend na ũndũ ndĩrenda gũkwĩra na ndĩrenda kĩndũ ndĩrenda kũrehe nyũmba ya Ngai, ũhoere na wenda kũmũgũrĩra ũmũgũrĩre. Akorwo nĩ mũrimũ ũtũraga ũgũthĩnagia, mwĩre Reverend niĩ hoete nĩ ndĩhingĩte na ndihonaga ndionaga na riri. Nĩ wĩra nyamũ mawĩra magĩthiraga, Reverend nĩngwenda ũhoere nĩgetha rĩu chaini cia ngoma kĩgongona kĩrĩa ndahandĩirwo rĩ, the unknown sacrifice from devil ĩrĩa nĩ itoĩ yarutirwo nĩ cũcũ kana nĩ no kana nĩ mami kana nĩ baba kana no kana nĩ andũ a itũũra nĩ ũndũ wa gũgũthiĩra magongona macio rĩu tũkamomore amomore roofing na ũkorwo na kĩgongona igĩte ũguo. In fact hoya tondũ nĩkĩo kĩrĩa gĩkĩrĩta Mungu anakula ndani yake maisha yako yanaenda sawa sawa, wanjie gũtherema thĩna ũcio kweherere magongona mekũnyitĩka. Reke tũtigũcindwo nĩ andũ andũ acio a thĩ nĩ maigũra maruta magongona obica o kiumia nĩ marutaga igongona rĩa ũndũ marongoreirie.
Kila hata mimi nasaidika tu.
Tũbũri maracaria gũkũ ũtukũ na mũthenya, tũbũri tũtaciarĩte, tũbũri marĩe mũno ti kũrĩa
Mbuzi kila hazijazaa. Tumbuzi. Sikukula.
mũno, ti kũrĩa ndugu yangu nĩ makoiga rĩu Reverend nĩ kũririkana he mũchawi warĩ gũkũ mũragũri wetagwo wa gĩthomo oigire gũkũ kanitha wothe wa kĩroho ũgakira ki no niĩ wiki ngatigara.
Sikukula. Nakumbuka Reverend.
Na ithuĩ tondũ Ngai mwega agĩtumbũrĩra gwĩtene tũkĩnyitana mahoya ndathire tothe tiahoire rĩ koina ithuĩ tiarutie kĩgongona gĩa kũmomora kĩgongona kĩu rĩ kĩngĩtũra gũkĩyambĩte ĩtiguo we ndũĩ kĩgongona kĩraruti hau ũrĩ ũguo na kĩmũtũrĩ gũtũra kĩa mũthemba ũguo kĩna gĩthagathago rĩngĩ tiguo mũbango wa Ngai.
Kama sio dhabihu tulitoa. Hiyo si mpango wa Mungu.
Na tondũ Ngai atiarĩ gũkũrathima rĩ, Ngai atiarĩ woka warehe kĩndũ gĩa kũmomora Ngai amomore magongona marĩkũ? Woka wakenia Ngai, Ngai akũmomore kĩgongona kĩrĩkũ? Kwa sababu wewe hauwezi na nyama na mwili, ndũngĩhota na nyama na mwĩrĩ.
Ukifurahisha.
Nĩ ũke wĩke kĩũndũ gĩa gũkenia Ngai to gũkinya atakenagio akoiga mũgũnda ũcio mathi maheo nake hagathana mwana ũrĩa wakwa nĩ athiĩ anengerwo kĩndũ kĩu endaga, nĩ athiĩ aneo tondũ nĩ wamũkenia, si ndio?
Amen. Amen.
Nyuma
Uko gũthoma hau. Uko gũthoma verse.
oh Eric ũkũkwĩra rĩrĩ ũhingũre rĩrĩ hau no tũkũrĩkĩria ndinaingĩra maũndũ macio mangĩ matano mothe.
Sijayataja hayo mambo mengine tano.
Aha, hingũra First Samuel
Samueli wa kwanza,
1
mstari wa kwanza.
3 na 3 3 hapo hapo. First Samuel 1:3. Tuone ũhoro wa mũthuri ũmwe hau no tũkũrĩkĩria macio mangĩ tũgatwarithia na mbere mũthenya.
Mzee mmoja.
Tuone ũrĩa twanjie kũnyitania mĩtaratara ya mĩhoere.
Tutaendelea Jumapili. Tuanze.
Tũkũhoya kiundutho nĩ kũnyitaga ũndũ kuũndũ ũndũ kuũndũ ũndũ kuũndũ.
Nake mũthuri ũcio nĩambataga oimĩte itũũra rĩao.
Nĩ Elikana, nĩ Elikana tondũ no ambĩrĩrie na hau mbere. Mũthuri ũcio wetagwo Elikana.
Twambĩrĩrie ĩmwe. Na rĩrĩ, kwarĩ mũthuri ũmwe wa itũũra rĩa Ramathaimu Zofimu, rĩa bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Efiraimu, wetagwo Elikana mũrũ wa Jerohamu wa Elihu mũrũ wa Tohu wa Zufu Mwefiraimu. Nake aarĩ na atumia erĩ, nao ũmwe etagwo Hana, nake ũrĩa ũngĩ etagwo Penina. Penina nĩwe wakĩrĩ na ciana, no Hana ndaarĩ na ciana.
Wakie kĩ?
Nĩ ithatũ rĩu. Nake mũthuri ũcio nĩambataga oimĩte itũũra rĩao mwaka o mwaka
That is the point. That is the point. Every year.
agathiĩ Shilo kũinamĩrĩra Jehova mũnene wa ita amũhooe na amũrutĩre igongona.
Igongona.
Nao ariũ a Eli.
Nginya hau.
Amen.
Nginya hau.
Amen.
Ngwendaga kwaria ũhoro wa gũtuĩka used.
Nilikuwa nataka kujizoesha, kusema habari ya kujizoesha, kuzoea, kuzoea.
Kuzoea. Kuzoea. Mũthuri ũyũ angĩkorwo nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wake every year once nĩ atigagĩra nĩ ambata whether ena thĩna kana ndarĩ, whether there is Thĩna kana gũtirĩ, kana ena ibata ngĩrwo, lakini he made sure that every year once nĩambataga Silo gũthiĩ kũrutĩra Ngai kĩgongona.
Huyu mzee jambo ndani yake, mara ya kwanza kama yuko shida ama hayuko, Kama kuna shida ama hakuna. Alihakikisha kila mwaka alienda Shilo.
Na aruta kĩgongona nĩguo hĩndĩ acoka agathathaiya Ngai. Mbere aruta kĩgongona, akorwo nĩ ng'ombe agakua all the way to Silo, akorwo nĩ tutura kana kĩrĩa gĩothe akua, akamake sure nĩ atwara all the way to Silo.
Anatoa dhabihu, kama ni ng'ombe anaipeleka Shilo.
Na hĩndĩ ndaikagia maitho ũguo yakwa ndiũĩ ũhoro wa geography wega, nĩ ndĩrona Silo ti hakuhĩ, nĩ ta kuma rĩngĩ gũthiĩ Nairobi.
Chochote alibeba Shilo. Niliona Shilo si mbali.
Nĩ amĩkaga sure every year nĩ arathiĩ ku present a sacrifice before God.
Kila mwaka anaenda kutolea Mungu dhabihu.
Hallelujah.
Amen.
Na maita maingĩ ona rĩu ndateithĩkaga rĩu,
Na wakati mwingi hata mimi nilisaidika sana.
ndateithĩkaga rĩu. Andũ aingĩ maita maingĩ twaragia ũhoro wa Hana.
Nilisaidika tu. Watu wengi wanazungumza Hana akalia.
Hana mwana mwana.
Hana akalia akalia.
Hallelujah.
Amen.
Ithuĩ tuonaga Hana atĩ Hana akĩrĩra nginya eragwo nĩ kũrĩ warĩte.
Tunamuona Hana ni kama amelewa.
No reke ndĩmwĩre andũ ariũ a Ithe witũ, mũngĩrikarikĩra wega makĩria no muone icokio rĩa Hana kũgĩa mwana nĩ mahoya ma mũthuri wake, nĩ mahoya ma mũthuri wake.
Niwaambie ndugu zangu, ukizama zaidi unaona zaidi sana kupata ni kupitia maombi ya Eli. Ni kupitia Eli.
Before Hana atahetwo mwana, na hau tũgathoma Sunday.
Kabla Hana hajaomba, tutaosoma.
Before Hana atahetwo mwana, Hana gũtirĩ handũ angĩarekondetwo atĩ nĩ aingĩ kĩgongona gĩa gũthiĩ gũthaitha, gĩa gũthiĩ gwĩka ũndũ o wothe nĩgetha agĩe mwana.
Kabla Hana hajapata mtoto, hakutoa dhabihu
No mũthuri ta imagine atĩrĩrĩ, rĩu ona wa Erikoni nĩwe kana nĩ niĩ,
kuenda kufanyia Mungu. Hebu piga picha kama ni mimi ama wewe.
mũtumia wakwa wa mbere rĩ, ndarĩ agĩa mwana.
Mke wangu wa kwanza hajapata mtoto.
Ũguo rĩ, ta mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu, angĩkorwo nĩ kũrĩ ihoya atũrĩte narĩo, ona akiugaga atheremio mbũri na ng'ombe na mĩgũnda na whatever, ũndũ ũrĩa wake warĩ wa mbere nĩ kũgĩa mwana ũkamũgaya.
Kwa hivyo Ibrahimu, kama kuna ombi aliishi, hata kama ng'ombe alipata, jambo la kwanza ni kupata mtoto.
Ũguo nguona ihoya rĩrĩa gĩatũma mũndũ ũgwĩtwo akĩambatia marĩa mangĩ Silo, mũndũ ũgwĩtwo Elikana akĩambatia mabataro mangĩ Silo, kĩrĩa gĩatũmaga mũno mũno arute kĩgongona nĩ agĩe mũtumia wake agĩe mwana, mũtumia wake wa mbere agĩe mwana.
Ukaenda Shilo, Elkana akipeleka maombi Shilo, jambo la kwanza ni mkewe apate mtoto.
Ona ũngĩthoma wega hau thĩinĩ wa Biblia ũthiangange wega, nĩ ũkũigua mũndũ ũgwĩtwo Elikana nĩendete Hana ona gũkĩra Penina, nĩamwendete ona gũkĩra Penina.
Mkewe wa kwanza apate mtoto. Kiendelea Biblia, ukisikia Elkana alimpenda Hana kuliko Penina, kumliko Penina.
Hana nĩendetwo mũno nĩ mũthuri wake ona gũkĩra Penina. Ona mũthuri ona Penina agĩte ciana nyingĩ, no mũndũ ũgwĩtwo Elikana nĩendete mũno mũtumia wake ũgwĩtwo Hana.
Eli alimpenda Hana, hata Penina.
Ũguo angĩkorwo nĩ kũrĩ ihoya arũgamagia, angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩgongona gĩatũma atware kĩgongona Silo
Elkana alimpenda Hana. Dhabihu alipeleka Silo
oh, so, for so many years, tondũ every year nĩamĩkaga sure nĩatware Ngai kĩgongona.
kwa muda mrefu, kama kila mwaka anampelekea Mungu.
Ũguo na mahoya ma Hana kũgĩa mwana, tũngĩmathuthuria wega, tũrikarikĩre wega, maimanire na magongona marĩa mũndũ ũgwĩtwo mũthuri wa Hana arutaga.
Hata haya maombi ya Hana ukiangalia utamuona Eli alichangia sana maombi hayo.
Haleluya. Reke Ngai atũteithie wapendwa, gũkinyũkia ikinya rĩerũ rĩa kwĩmenyeria ta mũndũ ũgwĩtwo Elikana, kũrutagĩra Ngai magongona mekũmũkenia nake nĩgetha tũrathime.
Ndugu zangu, Mungu atusaidie kujizoesha kama Elikana, kumtolea Mungu dhabihu ili akubariki.
Ngai amwĩke wega na amũrathime kuma gũtema mbere hau hangĩ tũkarĩkĩrĩria Sunday. Mungu awabariki sana.
Tumalize Jumapili.
Karibu Reverend.
Bwana wabariki.
Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ mataũkwo kũruta kĩgongona nĩ gwĩka atĩa. Na asante sana Baba Siko. That was my message during the main kesha. Niyo nilikuwa nihubiri, lakini nikawa sina nafasi hiyo kwa sababu sikuwa najisikia vizuri. Bwana apewe sifa. Mimi nataka msinihurumie ile jambo nitasema, eh? Usinihurumie, jihurumie wewe mwenyewe. Kuna wakati mwezi huu tu nimeenda hospitali na nikaenda nikaona daktari akanituma lab niende nitibiwe, niende niangaliliwe. Na nilipoenda huko lab sasa nikaangaliwa, moja ile mambo ile nilikuwa naangaliwa ni kuhusu damu. Najua nini? Nikurudisha. Unajua siku hizi ubebagi resource, unakutanga kwa daktari, ina forward inakuanga huko mbele. Wakati niliingia kwa daktari akaniuliza majina yangu, akashika mdomo. Wewe ni nani? Wewe ni huyu? Sasa wewe unafaa mko na nani? Nikamwambia niko peke yangu. Kaniambia unafaa kuwa umelazwa hospitali. Unafaa enda kwa hiyo nyumba ingine, room hiyo ingine, uende uangalie kama kuna kitanda, uende ukalazwe hospitali. Mimi kuambiwa hivyo nikafikiria, nikarudi kwa kiti nikafikiria, mimi niende nikalale medical? Hapana. Hiyo haiwezekani. Mimi si mgonjwa kiasi hiyo. Si mimi nimejileta. Nikachukua vitu yangu nikaenda nyumbani. Nikaenda nyumbani. Lakini nikaamini Ya kwamba nikitoa sacrifice hiyo mambo yote itaisha. Na hivyo ndivyo nilifanya na sahi. Na unajua Jumapili ilikuwa on Saturday, Sunday nilikuwa ni Sunday ile nilihubiri hapa. Sikumwambia msinihurumie. Nilihubiri hapa nikiwa kiwango ya kuwa ninafaa kuwa ho. Sasa nilianza kufikiria leo ni Jumamosi, kesho ni Sunday na mimi ndio na siku ile tulikula meza la Bwana. Sasa nikashindwa mimi ndio naenda na nitaambia baba siko namna gani. Hii mambo itakuwa namna, watu watanihurumia sana. Acha niende. Kaenda. Si mimi niko kutoa dhabihu. Bwana apewe sifa. Jitoe dhabihu. Na dhabihu sio ya siku moja, unatoanga mara hata ikiwezekana, kama vile baba siku amesema, tolea mtoto wako kila dhabihu. Bwana apewe sifa. Unajua hata kuna majina, majina iko na nguvu, si ndio? Hata gũkorwo ĩtagwo mũrĩu. Yule mtu ambaye alikinemiwa ama uliitanishwa naye ndio aitwe hiyo majina kulingana na kabila ama kulingana na mila zetu wa Kikuyu. Mtu alikuwa anaitangwa majina kulingana vile alikuwa anafaa. Pole sana wewe unaitwa mrĩu uko hapa eh? Yule mtu ambaye utafuta sana yule anko yako alikuwa anaitwa hivyo. Alikuwa anafanya nini? Alikuwanga mrefu kila wakati. Kwa hivyo unafaa hata kutolea jina yako dhabihu. Bwana apewe sifa. Majina ya watoto wako toa dhabihu kwa sababu yao. Pahali walizaliwa, unaona pahali sasa akina Baba Prudent wana nini, wanakata mawe. Mimi tulikuja hapa miaka ya 80 na huko kote kulikuwa makaburi ya wa Italians, walikuwa makaburi. Na jana ni sababu nimenunua mawe hapo, nikiangalia nikamwambia fundi, hii inaweza kuwa mfupa ya mtu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata ile mawe ninajenga nayo naitolea dhabihu. Hata mchanga ule unaokotwa huko Ukambani, haujui. Unajua Wakamba wachibangi, pole sana, ni Wakamba wengine sio wao, unajua wachibangi shimo sababu ni mchanga. Mtu akifa anafunikwa na hiyo mchanga, labda ndio ulienda ukashotewa wanonga, ukaletewa hapo ujenge nyumba nayo. Toa dhabihu. Bwana apewe sifa. Hata hii viatu tunafaa inajengwa na ngozi ya ngamia na unanunua kwa bei kali. Huenda hiyo ngamia ni kufa ilikufa, wewe unafaa kitu imekufa. Bwana apewe sifa. Toa dhabihu. Na nataka kumuonyesha maana, sababu na maana ya kutoa dhabihu, kuruta kigongona. Na hiyo baba siko sijui imeenda namna gani. Unaona hiyo maandiko yote umesoma. Nilikuwa nisome yote. Basi Samueli nimeangalia hapa yote ninaona ndio hiyo. First Samuel, hii ingine umesoma Jeremia 29 verse 11 na First Samuel 9:6, hiyo yote na ninajua ndio utaendelea nayo. Sijui imeenda namna gani. Bwana apewe sifa. Hapa ndio unasikianga kuna unabii, Roho wa Bwana ananena. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri tutolee dhabihu vile vitu tunavyokuwa navyo, hata ikiwa ni mbuzi yako, hata ikiwa ni ng'ombe yako ya grade uko nayo, itolee dhabihu. Kila kitu uko nacho toa dhabihu. Bwana apewe sifa. Lakini unajua tukisema mambo ya kutoa dhabihu watu wanaona kama tuko na haja na mali yao. Bwana apewe sifa. Nakwambia utoe dhabihu, hata ikiwa utaenda kutoa pahala pengine, toa dhabihu. Bwana apewe sifa. Na ni kigongona mwatarĩrio wega mwerwo he kigongona na gutora ki na kuruta ki offerings na kile na hiyo ingine inaitwa fungu la kumi. Bwana apewe sifa. Na kuna kitu ingine inaitangwa thanksgiving. Thanksgiving nayo unatoa kwa yale, yani unataka kurudishia Mungu shukrani kwa yale mambo ambayo amekutendea. Hiyo ndio inaitwa thanksgiving. Kuna ingine nayo inaitwa mũrũ wa mbere, yani first fruit. First fruit nayo ni kulingana ni wale wakulima ambao wanalima, badala ya kula ile kitu, kuna fungu la kumi na first fruit. Hiyo first fruit unatoa. Bwana apewe sifa. Hiyo mambo yote tutakuja kuyasoma. Na kuna mambo mengi inafaa tujue, ndiposa tusiwe watu wa kulaumiwa na Mungu ama wa kutokubarikiwa na Mungu. Toa dhabihu. Leo tulikuwa dhabihu, siku ingine tutaongea kuhusu first fruit, siku ingine tuongee kuhusu thanksgiving. Kwa nini tunatoa thanksgiving? Bwana wetu ambariki na amtendee vyema. Wale ambao hawajaanza kutoa thanksgiving and sacrifice, mwanze Sunday, si ndio? Baba siku waanza wache Wacha muanze Sunday. Tusema this is my best sacrifice ile nitatoa. Na una wakati wote unatoa sacrifice, sema, ambia Mungu unatoa kwa nini? Kwa nini unatoa? Bwana apewe sifa. Na hata unaweza hata mimi uniambie natoa sacrifice kwa sababu ya mtoto wangu. Pole sana baba, nitaongea, nitatumia tu Baba Siku. Baba ya Baba Siku alikuwa inaitwa Gakuo. Si unaiyo ni kudete. Baba yako, nasema baba yako. Baba yake alikuwa anaitwa hiyo. Na sasa unafikiri Baba Siku angezaa mtoto amuite hivyo? Lazima tubadilishe majina na ingine. Bwana apewe sifa. Tutoe dhabihu kwa sababu ya mambo kama hayo. Bwana apewe sifa. Tutoe dhabihu tafadhali. Toa dhabihu kwa sababu ya shamba yako. Ukimaliza kujenga nyumba, kuja utuambie unataka kutoa dhabihu kwa sababu ya hiyo nyumba. Tuitakaze, sababu hiyo mawe hujui kama ilitolewa huko kwa kina Baba Prudent. Kulichisikwa wa Italia, wa Italian. Wale wa zamani hapa mnajua, si ndio? Mnajua kulikuwa kumejaa makaburi huko. Wangapi wa zamani hapa wanajua hivyo? Ile makaburi imejaa huko. Baba angalia, mama angalia, mlikuta hiyo makaburi. Makaburi mingi huko kulikuwa kumejaa makaburi. Hiyo mawe tunajenga nayo imetoka kwa hiyo makaburi. No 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 ndirauga ũguo andũ matigagũka kũgũra. No nĩ wagũra ihiga, ona niĩ ndĩragũrire, niĩ ndiragũrire. Ya, ukinunua ibarikishe, toa dhabihu ni nzuri. Bwana apewe sifa. Mwathani agocwo. Watu sisemi watu wasiende kununua, lakini nasema hata ile ingine pahali popote iko mnatoa dhabihu. Mnatoa dhabihu. Hata hii tumejenga nayo hapa. Bwana apewe sifa. Na sio mawe peke yake, ni vitu yote unatoa dhabihu. Bwana apewe sifa. Najua nilikuwa zamani mwanabiashara wa kuuza hii mali kama ya Wajose. Na wakati tulikuwa tunaendea hizo vitu huko inaitwa nini? Nairobi pale kunaitwa Kamukunji, hapo Kamukunji. Hiyo maduka ile mpapali maduka ya Wahindi. Tunaenda huko asubuhi saa 2, wewe mnashindana ni nani atafika hapo mbele. Sasa wanafungua duka lakini wanafunga mlango ya kwanza mbele. Huko mbele tunajaa sisi. Tunajaa huko tunagojea maduka itolewe. Lakini kwanza wanatoa madhabihu. Wanatolea hizo vitu yao madhabihu, makarai, matangi, vijiko, masahani, wanaitolea madhabihu. Sasa wakati watafungua mlango hivi, yule wa kwanza ataingia hapo, ataruhusiwa vile bei anataka. Sasa hapo ndio tulikuwa tunashindania ni nani atakaingia mbele, anunue masahani, anunue nini taa. Tunapigania hapo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nataka kumaanisha vile vitu vyote tunatoa ni vizuri kuitolea dhabihu. Bwana apewe sifa. Mungu wetu atubariki na atutendee vyema, na ndio unaona hata makanisa saa zingine na kufunguliwa ndio itolewe hiyo madhabahu ile yote iko. Bwana ambariki na amtendee vyema. Wacha tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa kutunenea kutumia kwa utumishi wako Bwana, hali ya kutoa dhabihu, kujitoa dhabihu, kutolea vitu vyetu dhabihu, kutolea watoto wetu dhabihu, kutolea biashara zetu dhabihu, kutolea mali yetu dhabihu. Bwana wa mbinguni, tuendelea kutufunza Bwana wa mbinguni, na tuweze kuwa aminifu kwa kutoa dhabihu, ili ya kwamba tuunganishe vitu vyetu nawe Mfalme, vitu vyetu viweze kupatana nawe na Roho wako Mtakatifu, na zikawe na hali ya kuzingirwa na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana, sigira kazi zetu, sigira watoto wetu, sigira biashara zetu, hata na yale mambo mengine yanayotupata na hatuelewi ilitoka wapi. Bwana, tusaidie kukumbuka kuyatolea dhabihu, ili ya kwamba tutubu na tukiri dhambi zetu katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie hata kutoa dhabihu kwa sababu ya wake zetu ambao tukuzaliwa pamoja, walitoka sehemu zingine ambazo kulikuanga na mambo maovu na dhabihu mbovu. Mfalme wa ajabu, Baba, tusaidie kutoa dhabihu kwa ajili yetu na kwa ajili ya wake wetu na watoto wetu na wazao wetu wote, Mfalme, na sehemu ambazo tunazotoka na kule Bwana ambako tunakokaa. Bwana, hata tunapojenga mijengo yetu, tusaidie kukumbuka kutoa dhabihu, ili ya kwamba kuitenganisha na maovu yote na mipango miovu ya shetani.
Bwana, tusaidie hata makanisa kuyatolea dhabihu ili ya kwamba tuweze kuyaunganisha na mapenzi na Roho yako Mtakatifu. Tusaidie Bwana Mungu wetu kuweka maanani hali ya kutoa dhabihu siku ya leo. Bwana wa majeshi, tumesikia kutoka kwako na hivyo tunataka kujiachilia mkononi mwako ukaendelee kutubariki na hata kutuonekania. Siku ya Sunday tusaidie kila mmoja wetu ambaye angetaka kutoa dhabihu aje na dhabihu yake, tukitolea wake zetu, tukitolea watoto wetu, tukitolea jamii zetu, tukitolea mashamba yetu, tukitolea mifugo yetu, tukitolea gari zetu, na hata tukiweza kutolea mfalme wa ajabu biashara zetu. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu aliye Bwana na Mkombozi wetu tuomba tukiamini. Amen. Bwana wetu ambariki, Bwana wetu amtendee vyema. Sijui kama niko na jambo lingine. Kuna